Tunaendelea na sehemu ya 9 msikilizaji, simulizi WINGU. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita nane pale ambapo tulikuwa tuko na Barbara ambaye alikuwa anawaza kwamba hili swala la kumteka Adrian linanipa hofu sana. Naona kama vile tunaharakisha hili jambo kabla tujapata taarifa za kutosha. Maamuzi haya yamekuwa ya haraka sana, hata hivyo sina namna nyingine zaidi ya kufanya kama nilivyoelekezwa. Njia nzuri ya kumpata Adrian ni kumvamia nyumbani kwake usiku. Pale anaishi yeye na Felix, lakini njia hii inanipa mashaka sana. Kuna kitu Adrian anakificha kuhusiana na nyumba yake. Haiwezekaniki nyumba ya bilionea kama yule ikakosa mlinzi na hata kamera pia. Nadhani kuna mfumo asili wa ulinzi katika ile nyumba. Kuna vyumba sijawahi kuingia. Milango yake inafunguliwa kwa namba maalum. Nadhani vyumba vile vina siri fulani hivi. Tunaweza kutuma watu kwenda kuvamia mahali pale tukategemea kwamba hakuna ulinzi alafu wote wakauawa. Mimi nilifanya uzembe mkubwa wakati nikiwa na nafasi. Sikumchunguza Adrian vya kutosha, lazima nikili tu kwamba nilikuwa nimejisahau na kutokea kumpenda Adrian. Kuna mambo ambayo nilikuwa nimeshindwa kuyafanya kwa sababu nilikuwa nampenda Adrian. Sasa tunapata ugumu wa kuweza kufanikisha baadhi ya mambo kwa sababu ya uzembe niliokuwa nimefanya. Natakiwa kutafuta namna ya kuweza kumteka Adrian, lakini nashindwa tunafanyaje? Au kwa nini nisizungumze na Felix? Yule jamaa ninaelewana naye sana. Nikimpigia simu nikamwambia nataka kuonana naye lazima tu atakuja. Tatizo ni je, atakubali mpango wangu? Atakuwa tayari kumsaliti binamu yake Adrian? Alijiuliza Barbara. Ngoja niendelee kutafakari kwa usiku wa leo namna ninavyoweza kumpata Adrian. Nina uhakika hadi asubuhi nitakuwa na jibu. Au ningeweza kumtumia Mona, lakini sina hakika kama anaweza kukubali kumsaliti Adrian. Kwa sasa hivi tayari ameshapewa duka kubwa la Yomba, huwezi kumwambia kitu kuhusu Adrian akakuelewa. Ngoja niendelee kutafakari kwa huu usiku. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu ya 8, tupo pamoja katika sehemu ya 9. Simulizi yetu WINGU imeandikwa na Patrick CK na simulizi na director ni kutokea hapa Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix na utucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tunaendelea na sehemu ya 9 ya simulizi yetu WINGU. Saa 12 asubuhi, simu ya Adrian iliita, mpigaji akiwa ni mzee Isaac Mkolwe. Mzee, shikamoo. Marhaba, bado umelala? Alita anageuza shingo yake akatazama saa ya ukutani, ilionyesha ilikuwa ni saa 12 na dakika 8 asubuhi. Nilichoka sana kulala jana. Unapaswa kuamka mapema kufanya mazoezi kujiweka tayari kuikabili siku. Usipuuze mazoezi ili kuendelea kufanya mwili wako uwe na mvuto kwa wanawake. Ninafanya mazoezi mzee, usihofu kuhusu hilo. Nimekupigia kukufahamisha kwamba nimepigiwa simu na Ruby, ameniambia hajaweza kupata chochote katika mawasiliano ya Sape. Kumbukumbu zote zimefutwa. Wamezifuta? Ndio. Walisi tunaweza kumchunguza na ndio maana wakafuta taarifa za mawasiliano yake. Uliwasiliana na Gray ukampa maelekezo ya wanapoishi wazazi wa Barbara? Ndio, nilimpa maelekezo. Vizuri. Nimewambia wahakikishe kabla siku ya leo haijamalizika wawe wamewapata wazazi wa Barbara. Mchana wa leo wataendelea na zoezi la kuchunguza mahali hapo ili itakapofika usiku wavamie na kuwachukua wazazi hao. Baada ya kuwachukua nitakujulisha. Sawa mzee. Kwa siku ya leo jitahidi upate taarifa kuhusiana na yule mwanamke wa Sape. Tukimpata anaweza kutusaidia kufahamu mambo muhimu. Vile vile endelea kumchimba Grasa. Sawa mzee, alisema Adrian na babake alikata simu. Ngoja nimsalimie kwanza Mona Lisa nijue alivyoamka. Alimpigia simu Mona Lisa wakazungumza kwa dakika 5 alafu akainuka akavaa nguo za mazoezi akatoka akaelekea jikoni ambako Felix alikuwa anaandaa staftahi. Walisalimiana alafu akaelekea zake katika chumba cha mazoezi. Wakati akiendelea na mazoezi simu yake ikaita. Aliacha mazoezi akawa ameenda mezani akawa amechukua simu. Mpigaji alikuwa ni Wema. Wema anataka nini asubuhi yote hii? Alijiuliza akaipokea simu. Uncle Adrian, shikamoo. Marhaba Wema. Hujambo? Asijambo. Umenishtua kwa simu yako ya asubuhi namna hii. Kwema huko? Au sio hofu Uncle Adrian, sisi wazima kabisa. Niko njiani nakuja nyumbani kwako, kama dakika 3 hivi nitakuwa nimeshafika hapo kwako. Unakuja kwangu? Ndio. Kuna nini? Uende shule leo? Nakwenda, lakini nakuja kwanza kwako, kuna mambo muhimu sana nahitaji tuzungumze, baada ya hapo nitakwenda shule. Sawa, nakusubiri. Alisema Adrian ukata simu. Nadhani kinacholeta Wema asubuhi hapa ni ile swala la jana la yule kijana niliyekuwa nimemtoa chumbani kwake. Wema hakupenda kile nilichokifanya. Sitaki kabisa yule kijana awe na ukaribu na Wema. Kama anakuja kuniomba ili awe na yule kijana atajisumbua. Aliwaza Adrian kama ametoka katika chumba cha mazoezi, akamfuata Felix akampa maelekezo ya kumpokea Wema atakapofika. Anakuja kutafuta nini asubuhi yote hii? Felix akauliza. Hata mimi sijui anakuja kutafuta nini. Akija mlete chumbani kwangu. Adrian, nakushauri ndugu yangu achana kabisa na huyo mtoto, anaweza kukuletea matatizo. Vipi kama akipata mimba akiwa bado shuleni? Felix, hayo mengine achana nayo. Fanya kile nilichokuelekeza. Alisema Adrian kwa anaelekea chumbani kwake.
Akaingia bafuni kuoga. Wakati akaendelea kuoga, mlango wa chumba kwake ukawa umefunguliwa, akaingia Felix na Wema. Karibu chumbani, msubiri, anakuja sasa hivi, alisema Felix na kutoka. Adrian akatoka bafuni akamkuta Wema akiwa amekaa sofani akimsubiri. Sura yake haikuwa changamfu kama kawaida yake. Karibu Wema. Habari za nyumbani? Ya nyumbani kwema. Karibu, kuna tatizo gani asubuhi? Anko, nimekuja kuzungumza na wewe jambo muhimu sana. Jambo gani Wema? Halafu mbona umekasirika namna hiyo? Ni swala la kijana ndio limekufanya uwe na hasira hivyo? Hapana, sio swala la yule. Ni swala jingine kabisa. Na niambie tafadhali nini kinakutatiza? Wema akamtazama Adrian kwa dakika moja alafu akapeleka mkono usoni akafuta machozi. Wema, kuna nini? Kwa nini ukanifanyia vile Adrian? Nimekufanyia nini? Nimeshindwa kulala leo. Nimetafakari sana hadi nikafikiria kujitoa uhai. Nimekukosea kitu gani hadi unizalilishe namna ile? Kama ndio njia yako ya kujipatia kipato, kwa nini sasa usingeniambia mapema ili nijue kinachoendelea? Alisema Wema huku akiwa analia. Adrian alishangaa. Wema, unamaanisha nini? Mbona sikuelewi? Nimekufanyia kitu gani? Adrian, sitegemea kabisa kama ungeweza kunifanyia kitendo kile. Hebu tulia Wema na unieleze taratibu nielewe. Naomba tafadhali futa machozi, usilie tena. Niambie kile kilichokuumiza namna hiyo. Nimeonyesha picha ulizonipiga. Picha zipi tena? Siku ile uliponipeleka hotelini tukafanya mapenzi, kumbe ulikuwa umetega kamera ndani ya kile chumba, ukanipiga picha bila mimi kujua chochote kile. Nimeonyeshwa picha hizo na nimeambiwa kumbe ndio mchezo wako. Unawarubuni wanafunzi, unawapeleka hotelini, unafanya nao mapenzi huku ukiwa unawarekodi bila hata wao kujua, halafu unakwenda kuuza rekodi hizo nje ya nchi kwa fedha nyingi sana. Nimeumia sana Adrian kwa hiki ulichonifanyia. Picha zangu zikivuja nitaiweka wapi sura yangu mimi? Hata mama umemfanyia hivyo pia? Baba, tafadhali siwezi kukufanyia kitu kama hicho. Mimi ni tajiri mkubwa sana hapa jijini. Nafahamika sana. Nawezaje kujidhalilisha namna hiyo kwa kurekodi filamu za ngono kisha kwenda kuziuza nje ya nchi? Kwanza nani ambaye alikwambia mambo hayo? Dada mmoja hivi mpelelezi anaitwa Barbara. Alinifuata akiwa na Oscar, akanionyesha picha hizo, akaniambia mchezo wote unaofanya. Tulikubaliana nisikwambie chochote kile, lakini leo inaniuma sana na ndio maana nimeamua kuja ili uniambie ni kwa nini umenifanyia vile. Kwa nini unataka kunizalilisha vile? Adrian, nakuhakikishia nitajitoa uhai kama hautaniambia ukweli. Alisema Wema na kuanza kulia. Bah, alisema Adrian. Alisema kama amefungua kabati akatoa albamu ya picha, akamfuata Wema akamuonesha picha. Huyo Babla unayemsemea ni huyu hapa pichani? Ndio, ni huyu. Adrian alifunga ile albamu ya picha akaenda kukaa sofani pembeni ya Wema. Sikiliza Wema, mimi ni mtu maarufu sana hapa jijini. Natokea katika familia ya kitajiri vile vile, na miliki biashara kubwa kubwa hapa jijini, hivyo sina sababu ya kurekodi na kuuza video za ngono. Biashara zangu ni halali, zinafahamika na zinaniingizia pesa nyingi sana. Namiliki mahoteli makubwa hapa Dar es Salaam, Arusha na Zanzibar. Naingiza zaidi ya shilingi milioni 100 kila siku kutoka katika biashara zangu zote. Kama uamini, unaweza ukamuuliza Felix ambaye ndiye msimamizi mkuu wa biashara zangu. Kama ninaingiza fedha hizo zote, kwa nini sasa nisumbuke kurekodi video ya ngono? Sina shida na fedha, ninazo fedha za kutosha. Nikikuonesha fedha zilizo katika akaunti zangu za benki, utashangaa mwenyewe. Ni fedha nyingi mno, na kuhakikishia yote ulioambiwa na huyo mwanamke kuhusu mimi ni uongo mtupu. Sijawahi na hata siwezi kabisa kufanya kitu kama hicho. Huyu Babla aliyekufuata akakupa uongo hapa aliwahi kuwa mpenzi wangu, lakini niliachana naye. Bado ana hasira na mimi na anataka kunidhalilisha kwa kumtumia mmoja kati ya wafanyakazi wa hoteli yangu. Alitega kamera katika chumba changu ambacho huwaga nakutana na wageni wangu. Kila mgeni nakuwa nampeleka katika chumba hicho, wanampiga picha kwa kutumia kamera walizotega kwa siri. Huyu mwanamke ni mpelelezi na nilikuwa nimeachana naye tu baada ya kugundua alikuwa ananipeleleza. Kuhusu kutega kamera katika chumba changu pale hotelini, niliambiwa na mfanyakazi wangu ambaye alikuwa anatumiwa na Barbara kuwasha na kuzima hiyo kamera aliyoitega katika chumba changu bila mimi mwenyewe kujua. Siku ile tulipokuwa tumetoka hotelini, nilikurejesha nyumbani na baada ya kuondoka nilitumiwa picha hizo alizokuonyesha. Nilikuwa nazo katika simu yangu lakini nimezifuta. Nilishtuka sana. Nilifuatia nikanusurika kuuawa kwa bomu lililokuwa limetegwa mahali. Mwanamke huyu ana hasira na mimi na ndio maana ametunga uongo huu hapa mkubwa ili kukutumia wewe katika mipango yake. Naomba uniamini Wema, siwezi kukufanyia kitu kama hicho. Ninakupenda sana ndio maana niko tayari kukufanyia kitu chochote kile. Kwa taarifa yako, tayari gari nimekushalipia hela na leo hii litaletwa hapo nyumbani kwenu. Achana kabisa na uongo wa yule mwanamke. Niamini mimi ninachokuambia na nitakupandisha kileleni. Utaishi maisha mazuri zaidi ya binti mfalme. Nifuate tafadhali nikuoneshe kitu. Adrian alifungua mlango wa kabati lake akasimama na kutazama kifaa kilichokuwa kipo mle kabatini ambacho Kilitambua sura yake na mara kabati lile likatengana, ukatokea mlango akapita akaingia katika chumba kingine. Adrian akabonyeza namba za kaski akafungua mabunda ya fedha yakaonekanika. Wema alishtuka sana. Mama kuonyesha kwamba fedha ninayo ya kutosha. Achana kabisa na porojo ya mwanamke. Unaona fedha hizi zote hizi ni kwa matumizi madogo madogo tu. Bado benki nina nyingi sana, mara 100 ya hizi. Alisema Adrian akawa ametoa mabunda matano akampatia Wema. Hizi ni milioni 5 kwa ajili ya kutumia tu na marafiki zako. Wema alitabasamu. Asante Uncle Adrian. Hizi zote ni mali yako wewe kama utaniamini na kumpuuza kabisa yule mshenzi. Yule mwanamke kumbe ni ibilisi mkubwa. Kumbe ni yeye ambaye anayefanya mchezo huu alafu anakusingizia wewe. Wema alisema, mwanamke yule ni hatari sana. Hupaswi kabisa kuwa naye karibu kabisa. Atakuharibia kila kitu. Anakutumia kwa faida yake mwenyewe. Nashukuru kwa kuniambia ukweli Uncle Adrian, walau hata sasa moyo wangu umepata amani. Sikupata usingizi usiku wa kuamkia leo. Nilikuwa nawaza sana hadi nikataka kujitoa uhai. Hakuna sababu ya kufanya hivyo Wema. Naomba ondoa kabisa mawazo hayo kichwani mwako. Wewe bado ni msichana mdogo na una ndoto nyingi na kubwa. Una maisha marefu mbele yako. Tulia, soma, kamilisha malengo yako ya maisha. Mimi niko hapa, nitakupatia kila utakachokihitaji. Come here my princess, alisema Adrian akamkumbatia Wema. Nakupenda sana Wema. Nakupenda pia Adrian. Samahani sana kwa kuhisi vibaya. Usijali, kitu chochote utakachokuwa umeambiwa kuhusu mimi, njoo niulize kwanza, alisema Adrian kwa anampapasa Wema maungoni. Taratibu upumuaji wa Wema ukaanza kubadilika. Adrian hakutaka kupoteza muda, akamuinua akamtoa katika kile chumba hadi kitandani. Dakika kadhaa baadaye ukapigwa mtanange mkali sana. Adrian, nimechoka sana, siwezi tena kwenda shule katika hali. Naomba mwambie dereva wangu aende akazunguke zunguke huko, arudi hapa baadaye. Leo siendi shule. Adrian akatoka akamfuata dereva wa Wema akampatia fedha akamtaka akazunguke zunguke huko, atampigia simu pale muda wa kumchukua Wema utakapofika. Siamini kalichokifanya Barbara ise. Sisi hatuna habari, kumbe amefanikiwa kupiga hatua kubwa namna hii hadi kutaka kumtumia Wema. Alimanusura afanikiwe kama si Wema kuamua kuja kuniuliza, nisingefahamu chochote kile. Aliwaza Adrian wakati akiwa anarejea ndani huku akiwa amejaa hasira. Adrian, nataka uniambie ukweli kuhusiana na ile tukio la jana. Kwa nini ulimtoa Oscar namna ile ndani? Adrian alicheka kidogo alafu akasema, nilihisi wivu bwana. Wema, nakupenda sana. Sitaki kukuona ukiwa na mwanaume mwingine tena, mbaya zaidi kijana kama yule anayetegemea fedha za wazazi wake. I have my own money. Na pesa zangu mwenyewe, nataka uwe na mimi tu. Nimekuonesha zile fedha pale mle ndani. Kijana kama yule anaweza kumiliki fedha kama zile? Hawezi. Hata wazazi wake pia hawezi. Good. Sasa tulia na mimi. Achana kabisa na yule kijana. Usihofu Adrian, nitaachana naye. Thank you. Alisema Adrian na kumbusu Wema. Adrian, kuna kitu kingine naomba nikwambie. Niambie tafadhali. Barbara niambia umekuwa unajihusisha na video za ngono kwa muda mrefu hivi, wanataka kukufuatilia na kukukamata. Aliomba msaada wangu katika jambo hilo. Alinipa vifaa, akanipa na maelekezo sehemu ya kuviweka. Niliweka kimoja chini ya gari uliokuwa umekuja nalo nyumbani jana. Kingine nikaweka ndani ya gari. Alinipa pia na saa, akaniambia kwamba nibadilishe saa yako na nikuwekee ile aliyokuwa amenipa. Nilifanikiwa kuweka vile vifaa viwili. Saa nikawa nimeshindwa kuibadilisha. Uliweka kifaa ndani ya gari? Ndio. Adrian alishtuka sana. Nisamee Adrian, nilikuwa na hasira sana na wewe kutokana na uongo aliokuwa ameniambia, na ndio maana nikawa nimekubali kuifanya kazi aliyokuwa ameomba nimsaidie. Sikujua kama alikuwa ananitumia kwa manufaa yake mwenyewe. Usijali Wema, nimekuelewa. Asante sana kwa kuniambia ukweli. Ningekuwa najua ukweli nisingekubali kabisa kufanya jambo lile. Usihofu Wema. Hawezi kufanikiwa ila yake. Mpango gani mwingine ambao alikuwa nao? Msaada aliokuwa ameuomba nimsaidie ni kuweka tu hivyo vifaa nilivyokuambia. Jana usiku alinipigia akaniuliza kama nimefanikiwa kubadilisha ile saa, nikamwambia sikupata nafasi, akaniambia nijitahidi leo. Saa iko wapi? Nimeacha nyumbani. Good, ulifanya vizuri. Vifaa hivyo uliviweka sehemu gani katika gari? Wema alimuelekeza Adrian ambaye alikuwa ametoka kaenda katika gari ambalo Wema alikuwa ameweka vile vifaa, akaangalia sehemu alizokuwa ameelekezwa akavipata. Jana nilipotoka nyumbani kwa kina Wema, nilizungumza na baba katika simu. Kila kitu tulichokizungumza walikisikia kupitia hiki kifaa kilichowekwa ndani ya gari. Sasa nimepata picha kwa nini Babla alikwenda nyumbani kwao akawachukua wazazi wake. Kumbe tayari alikuwa amekwisha sikia mpango wetu wa kuwateka wazazi wake. Vile vile swala kuchunguza mawasiliano ya Sape, tulizungumza na Ruby. Akakuta hakuna rekodi yoyote ya mawasiliano ya Sape. Walifahamu tutayachunguza akayafuta. Da, aliwaza Adrian. Vifaa hivi sitaki kabisa kuviharibu. Kama nitaviharibu watajua. Nitaviacha katika ile gari lakini sitalitumia kwa leo. Akarudisha vile vifaa katika gari alafu akarudi chumbani kwa aliko Wema. Wema, asante sana kwa kuniambia ukweli. Kuna jambo moja nitakuomba unisaidie. Nitakupa maelekezo, utampigia Barbara simu baadaye, utamwambia una jambo muhimu sana unataka kumwambia. Utamwomba muonane usiku wa leo. Nitakupa maelekezo mahali pa kukutana.
Hakuna tatizo, nitafanya hivyo Adrian. Asante. Adrian, kwa nini Barbara sasa anakuchunguza? Kuna sababu kadhaa, lakini kubwa ni hasira baada ya kumwacha. Wema alicheka kidogo. Kumbe yule mwanamke ni mjinga namna hii. Mjinga sana. Vipi kuhusu ile picha zangu? Akijua nimemgeuka anaweza kusambaza. Ndio maana nataka kuonana naye usiku wa leo ili tumalize kabisa hili swala. Tutazipata picha zote. Utamtisha na ile bastola yako uliyomtisha nayo Oscar? Ndio. Naweza kuongeza bastola nyingine kama utahitaji. Una bastola? Sio yangu, ni ya baba. Babako alikuwa na bastola? Ndio. Anayo bastola, alikuwa anaificha sana. Ana kasi kila seli katika chumba cha kuhifadhia gari. Hata mama pia hajui jambo hilo na sijawahi kabisa kumwambia. Wewe ulionaje ile bastola? Kuna siku nilikuwa nimejificha mle gereji pale nazungumza na Oscar, mara baba akawa amekuja, nikakata simu nikajificha asinione. Alikuwa na haraka, nikamshuhudia kile alichokuwa amekifanya. Alifungua kasiki akatoa bastola akaweka pembeni, akachukua kitu alafu akamerudisha bastola, akalifunga kasiki akawa ametoka. Alipoondoka nikajaribu kufanya kama alivyokuwa amefanya, nikafanikiwa kulifungua kasiki, nikakuta kuna vitu vingi sana amevihifadhi mle ndani. Nadhani babangu alikuwa kweli anajihusisha na mambo mabaya. Unaweza ukanipeleka katika hilo kasiki? Hakuna tatizo. Waliingia bafuni wakaoga haraka haraka, alafu wakawa wamechukua gari lingine ambalo halikuwa na vile vifaa vya Babla, wakaondoka kuelekea katika makazi ya zamani ya Kasiano. Wema, kwa nini unahisi babako alikuwa anajihusisha na mambo mabaya? Kama alikuwa anajihusisha na mambo mabaya, makundi mabaya, kwa nini sasa aifiche ile bastola kule gereji? Katika kasiki lake la siri kuna hati kadhaa za kusafiria zenye majina tofauti tofauti, na kuhakikishia hadi sasa hivi mama hajui chochote kile kuhusiana na ile bastola. Nahisi kweli baba alikuwa anajihusisha na mtandao wa madawa ya kulevya, kwa sababu kwa kazi yake ya udereva asingeweza kuwa na fedha nyingi kiasi kile. Alikuwa na fedha nyingi? Ndio, alikuwa na fedha. Alinisomesha mimi katika shule ya gharama kubwa sana. Kwa kazi yake ya udereva asingeweza kabisa kumudu gharama zile. Unafahamu watu aliokuwa anashirikiana nao? Baba alikuwa msiri. Mara nyingi alikuwa anaondoka asubuhi sana na kurudi usiku. Mara chache alikuwa anarudi mchana. Hakuwa na kawaida ya kuwaleta marafiki zake nyumbani. Hadi anapata ile tatizo hatukujua marafiki zake ni akina nani. Nadhani ni wewe pekee ambaye ulijitokeza. Safari ikaendelea hadi walipokuwa wamefika katika nyumba ya zamani ya kina Wema ambako kulikuwa kuna mlinzi akilinda. Mlinzi huyo aliwekwa na Garasa. Aliwafungulia geti wakawa wameingia ndani moja kwa moja akaelekea katika chumba cha kuhifadhia gari. Kulikuwa na magari mawili ndani ya kile chumba. Wema alimuongoza Adrian hadi lilipo kasiki la siri la babake. Kasiki hilo lilikuwa limefichwa mahala ambapo si rahisi kwa mtu kugundua kama kulikuwa na kitu mara pale. Alibonyeza namba likafunguka. Bastola hii hapa, alisema Wema akataka kuishika ile bastola, Adrian akamzuia. Usishike kwa mkono wako, alisema Adrian akawa ametoa kitambaa akaishika ile bastola akaitoa mle katika kasiki akaitazama alafu akaiweka pembeni. Ndani ya kasiki kulikuwa na hati tano za kusafiria zikiwa na majina tofauti tofauti, mabunda ya fedha na nyaraka nyingine mbalimbali. Chini kabisa kulikuwa kuna simu. Akachukua akajaribu kuiwasha lakini haikuwaka. Haikuwa na chaji. Aliweka mfukoni akaendelea kupekua lakini hakuona kitu kingine chochote cha muhimu zaidi. Alirudisha ile bastola katika kasiki akalifunga. Mbona umeirudisha sasa? Hutaki kuitumia? Hapana, sihitaji kuwa na kitu kama hiki, ni hatari. Unaweza kukaa na silaha hii ndani, kumbe imewahi kutumika katika uhalifu au hata mauaji. Nimechukua simu yake pekee, ninakwenda kuchunguza kujua kama alikuwa anajihusisha na makundi ya kihalifu. Kuna sehemu nyingine waga anahifadhi vitu vyake? Hapana, ni hii hapa tu. Sawa, tuondoke. Walirudi katika gari wakaondoka. Wema, leo utashinda na mimi nyumbani kwangu, tupite dukani hapo tukanunue mavazi ili utoe hizo nguo za shule. Walipita madukani wakanunua mavazi mapya na vitu vingine mbalimbali vya thamani, halafu wakarejea katika makazi ya Adrian. Mapumzika humu chumbani au ukichoka unaweza kwenda kuogelea katika bwawa la kuogelea hapo nje. Wewe ndiye mtawala wa nyumba yangu siku ya leo. Mimi nakwenda ofisini kuikagua simu, alisema Adrian akambusu Wema, halafu akatoka akaelekea katika ofisi yake pale pale nyumbani. Hatimaye leo nimeupata ukweli wote kwamba Kasiano alikuwa jasusi. Ni hakika katika hii simu nitaweza kuwajua watu waliokuwa wanawasiliana nao, aliwaza Adrian kama ameichomeka simu ile katika chaji. Baada ya dakika chache ikaiwasha ikawaka. Kulikuwa kuna laini moja ya simu na kadi ya kuhifadhia kumbukumbu. Akafungua sehemu ya kuhifadhia namba za simu akaikuta tupu. Hakukuwa na namba yote ile ya simu iliyokuwa imehifadhiwa. Alienda katika kumbukumbu ya mawasiliano hakupata chochote kile. Alikwenda sehemu ya ujumbe lakini hakukuwa na ujumbe wote ule uliokuwa umehifadhiwa. Aliandika namba yake ili aipige na kuifahamu namba ya ile line, lakini alipojaribu kuipiga aliambiwa anahitaji kuingiza namba za siri. Nimekwama, sifahamu namba zake za siri. Akajaribu kuingiza namba alizokuwa ametumia Wema kufungulia ile kasiki zikagoma, akaambiwa imebaki nafasi moja tu ya kuingiza namba za siri na kama akikosea tena line ile itafungwa.
Aliamua kuachana na ile laini ya simu, akaanza kuipekua ile simu na ndipo akagundua katika kadi ya kuhifadhia kumbukumbu iliyokuwemo ndani ya simu kulikuwa na faili moja ilikuwa ni rekodi. Haraka haraka kaicheza. Kasiano, habari yako? Nimemaliza kufanya sehemu yangu ninayotakiwa na leo umeanza kazi kama dereva wa mzee Isaac Mkolwe. Haikuwa rahisi kufanikisha wewe uipate hii kazi, hivyo naomba uwe makini sana. Fanya kazi yako uliotumwa kuifanya kwa umakini mkubwa sana, uhakikishe unafahamu kwa undani kuhusu mtandao huu. Sisi wengine japo tupo ndani ya huu mtandao, lakini kuna mengi sana hatuyafahamu. Mzee Mkolwe ndiye kila kitu. Yeye ndiye anayefahamu mipango yote na yeye ndiye anayefahamu hadi wakuu wa huu mtandao. Jitahidi kumfanya akuamini. Jitume katika kazi ili akuamini. Na hakika ukiwa naye karibu utafahamu mengi kama utaitumia vizuri nafasi hiyo. Usiwe mdadisi sana. Usiulize ulize sana maswali. Mzee Mkolwe anapenda watu wa kimya. Utafahamu watu anaowasiliana nao na utamweleza mkurugenzi wako ili waanze kufuatiliwa vile vile. Jenga urafiki na Adrian. Japo hajui mengi yanayoendelea katika mtandao wao, lakini anaweza akasaidia ukafahamu baadhi ya mambo. Adrian anatumika katika kutafuta taarifa. Ameandaliwa maalum kwa ajili ya utongozaji. Amesomea kazi hiyo. Adrian anashughulika zaidi na wanawake. Kama kuna taarifa inatakiwa kupatikanika kutoka kwa mwanamke fulani, basi Adrian ndiye hutumika. Jambo jingine ni kuhusu mawasiliano. Mimi na wewe hatupaswi kabisa kuwasiliana. Hao jamaa hawapaswi kujua kama mimi na wewe tunafahamiana. Wakijua utaniweka mimi katika matatizo makubwa sana. Kuwa mwangalifu sana ili usiniingize katika matatizo. Kama kuna jambo lolote lile nahitaji kukuambia au kuna maelekezo nataka kukupa, nitakuwa na rekodi na kukutumia kadi kama hii nilivyofanya leo. Ninachotaka kukuonya ni kwamba kama ikatokea kwa namna yote ile hawa jamaa wakagundua kwamba unawachunguza, lazima utaingia katika hatari. Ikitokea hivyo, na kuonya katu usisubutu kunitaja kama unafahamiana na mimi. Hii ndio sababu sihitaji mimi na wewe tuonekanike kama vile tunafahamiana. Fanya kazi yako iliyokuleta, chunguza vitu unavyotaka kuvichunguza kwa hawa jamaa, alafu ondoka zako. Ukifanya kosa hata dogo litakugharimu. Hawa jamaa ni wakatili mno. Wakigundua unawachunguza hawatasita kumaliza kwa namna yoyote ile. Kwa leo ni hayo. Kila pale nitakapokuwa na jambo la kuambia nitakutumia njia hii ya ujumbe. Adrian akarudia kwa mara ya pili kusikiliza ujumbe ule kwa umakini zaidi, uso wake uliloa jasho. Nimeshtuka sana. Kumbe kuna ndani ya mtandao wetu ambaye alituzunguka akamsaidia Adrian kupata kazi ya kumwendesha baba ili aweze kutuchunguza. Ni nani huyu mtu? Alijiuliza Adrian akawa amechukua kitambaa na kufuta jasho usoni. Hili ni jambo kubwa sana. Natakiwa kumfahamisha baba haraka sana ili hatua za haraka ziweze kuchukuliwa. Adrian alitoka ofisini akarudi chumbani kumwacha Wema. Wema, natoka kidogo, kuna mahali na kwenda. Sintokawia sana, na kuomba ubaki hapa hapa ili nitakaporejea tupate chakula cha mchana alafu tujiandae kwa jioni. Unataka nikulete chakula gani? Wema hakuwa na tatizo, alikubali kubaki chumbani kwa Adrian. Adrian aliingia garini akaondoka. Mara tu alipokuwa ametoka nje ya gate akachukua simu akampigia babake. Adrian, mzee uko wapi? Niko ofisini, kuna nini? Nakuja hapo ofisini, na jambo zito. Sawa, ninakusubiri hapa, alisema mzee Isaac na kukata simu. Huyu mtu ambaye alikuwa anashirikiana na Kasiano ni nani? Akaendelea kujiuliza. Kwa gharama zote zile huyu mtu anatakiwa apatikanike haraka sana. Kumbe tunaishi na nyoka bila si wenyewe kujua. Namshukuru sana Wema aliyekuwa amekuja kunifumbua macho. Sikujua kumbe mambo yalikuwa yanakwenda vibaya namna hii. La. Adrian, karibu, alisema mzee Isaac baada ya Adrian kufika ofisini kwake. Asante sana mzee. Nilikuwa nataka kutoka lakini uliponiambia una jambo zito ikanilazimu kukatisha safari yangu. Nini umefanikiwa ukipata? Adrian akawa ameanza kumweleza babake yale aliyokuwa ameambiwa na Wema kuhusu Barbara. Kwa hiyo mzee, kila kitu tulichokuwa tumekizungumza jana mchana nilipokuwa nimekupigia simu nikiwa niko ndani ya gari walisikiliza, na ndio maana Barbara akawahamisha wazazi wake vile vile wakaweza kufuta kumbukumbu za mawasiliano ya Sape. Mipango yetu yote walifahamu. Tumshukuru sana huyo msichana aliyekuja kukuambia ukweli. Kama asingeamua kuja kwako tusingejua kinachoendelea. Hadi nimefika muda wa kufagia hizi takataka. Tunachotakiwa kukifanya kwa haraka sana ni kumpata Barbara kwa gharama zote zile. Tayari nao mpango kuhusiana na jambo hilo. Wema atampigia simu Barbara, atamwambia anahitaji kuonana naye usiku wa leo. Kuna taarifa anataka kumpatia. Barbara lazima atafika mahali walipokuwa wamekubaliana wakutane. Mahali hapo tutakuwa tumeandaa watu ambao watamchukua na kwenda kumhoji. Huo ni mpango mzuri. Maandalizi yake yanatakiwa kuanza mara moja. Baada ya Wema kujua mahali Atakapokutana na Babla utanijulisha ili nifikishe maelekezo kwa timu itakayokuwepo mahali hapo kumchukua Babla. Sawa mzee, kuna jambo jingine kubwa sana ambalo nimelifahamu kwa msaada wa Wema. Adrian alimueleza babake kuhusiana na kile alichokuwa amefanikiwa kukipata katika kasiki la Kasiano. Alieleza ile rekodi aliyokuwa ameipata katika simu ya Kasiano. Mzee Isaac alibaki kinywa wazi akashtuka sana. Kasiano alisaidiwa kupata kazi na mtu kutoka ndani ya mtandao wetu? Akauliza akiwa katika mshangao mkubwa sana. Rekodi hapa inajieleza yenyewe. Rekodi ilitumwa kwa Kasiano siku ya kwanza alipokuwa ameanza kazi kama dereva wako. Tunapandikiza lipo katika mtandao wetu. Tunatakiwa kumtafuta huyo mtu ni nani na kumuondoa kichwa chake haraka sana. Mipango yetu inakwama, kumbe wanaokwamisha tuko nao ndani ya mtandao. Mtu pekee ambaye anaweza kusaidia katika ni Kasiano. Anatakiwa kutuma mtu gerezani akazungumze naye ili amtaje mtu huyo ni nani. Hakuna mwingine anayemfahamu huyo mtu zaidi yake yeye. Uko sahihi Adrian. Mtu pekee ambaye anaweza kutusaidia katika hili ni Kasiano. Nitafanya mpango, nitakwenda mimi mwenyewe kuonana na Kasiano. Nitazungumza naye na kumtaka aniambie huyo mtu aliyeshirikiana naye ni nani. Nitamwahidi kumsaidia kumtoa gerezani na kumpeleka kuishi nje ya nchi kama atakuwa tayari kunisaidia mtu huyo ni nani. Baada ya kufahamu hili, nimebadilisha mawazo. Kuanzia sasa hivi mipango yetu yote itakuwa inafanyika kimya kimya. Nitaacha kushirikisha wenzetu hadi pale tutakapokuwa tumemfahamu mtu huyo ni nani. Hata mpango wa kumteka Babla jioni ya leo hatupaswi kabisa kushirikisha watu wengine. Utakuwa ni mpango wa siri. Hatutatumia tena watu wetu. Tunatumia watu wengine. Nitawasiliana na Gosugosu, nitamtaka atusaidie kupata watu watakaoweza kuifanya hiyo kazi usiku wa leo. Hilo ni wazo zuri na mimi naliunga mkono kabisa. Tufanye mambo kwa siri hadi pale tutakapokuwa tumefanikiwa kumjua huyo pandikizi nani. Mzee Isaac akachukua simu yake akatafuta namba ya simu ya Gosugosu akampigia. Mzee, shikamoo. Gosugosu uko wapi? Niko ofisini hapa najiandaa kutoka kwenda kupata chakula cha mchana. Gosugosu, nakuomba tafadhali hapa ofisini kwangu. Niko na Adrian hapa tunakusubiri. Sawa mzee, nakuja. Wakaendelea na mazungumzo na mikakati kadha wa kadha hadi pale Gosugosu alipowasili. Gosugosu alifika ofisini kwa mzee Isaac. Karibu sana Gosugosu, alisema mzee Isaac. Gosugosu alisalimiana na Adrian halafu akaketi. Gosugosu, nisamehe kwa kuvuruga ratiba zako. Au usijali mzee. Asante. Kuna dharura imejitokeza hapa, nikalazimika kukuita hapa. Gosugosu alielezwa mambo yote aliyoyapata Adrian na mpango wa kumteka Babla usiku. Kwa hiyo Gosugosu, kwa hali jinsi ilivyo sasa hivi nimefanya maamuzi ya kufanya mambo kwa siri hadi pale tutakapompata huyo mtu aliyemsaidia Kasiano kuingia katika mtandao wetu. Tunao vijana wetu ambao tunawatumia kila pale kazi inapokijitokeza. Wana mafunzo makubwa na uzoefu wa kutosha, lakini kwa hili tulilogundua sitaki kuwatumia tena. Nataka utusaidie kuwatafuta vijana ambao tutawatumia katika zoezi la usiku wa leo. Tukifanikiwa kumpata Babla tutapata mambo mengi sana kutoka kwake. Mzee, hakuna haja ya kutafuta vijana wa kuifanya hiyo kazi. Nitaifanya mimi mwenyewe. Peke yako? Adrian akauliza. Mimi peke yangu ni sawa na kikosi kizima cha wapiganaji. Kazi kama hiyo ni ndogo sana kwangu. Adrian, usiwe na hofu na mimi. Hujawahi kushuhudia ninapokuwa nipo katika shughuli kama hizi. Sawa Gosugosu. Kama una uhakika unaweza kuifanya hiyo kazi we mwenyewe, hakuna tatizo. Tena itakuwa ni vizuri zaidi kama kutakuwa na mtandao mdogo wa watu wanaokuwa wanafahamu swala hili. Gosugosu aliwaeleza namna watakavyokuwa wamefanya usiku ule na maandalizi yakaanza mara moja. Saa 3 usiku. Saa 3:14 usiku Babla alimpigia simu Wema akimwambia tayari amekwisha fika mahali walikuwa wamepanga wakutane. Nusu saa baadaye ilitokea pikipiki ambayo ilikuwa na watu wawili. Pikipiki ile ilisimama mita kadhaa kutoka geti kuu la kuingilia katika baa walikopanga wakutane. Abiria aliyekuwa amekaa nyuma ya ile pikipiki alishuka akavua kofia, alikuwa ni Wema. Aligeuka akaangazangaza kila upande na kabla hajavuka barabara simu yake ikaita. Madam Babla, alisema Wema. Emtembea rudi nyuma utanikuta na kusubiria nje ya gari, alisema Babla. Wema alifuata maelekezo yale akaanza kupiga hatua kuelekea aliko Babla. Wema alimwona Babla nje ya gari akamfuata. Shikamoo madam. Marhaba, twende tukazungumze huko, alisema Babla akamshika mkono Wema wakaelekea katika baa. Walikwenda upande kunakochomwa nyama, waliagiza nyama ya kuku alafu wakaendelea na maongezi. Siku yako imekwendaje? Akauliza Babla. Imekwenda vizuri. Umependeza sana siku ya leo. Asante madam. Niite Babla tu, inatosha. Sawa. Asante kwa kile ulichokuwa umekifanya siku ya jana. Kuna mambo tulifanikiwa kuyapata ambayo yatatusaidia sana katika uchunguzi wetu. Siku ya leo hatujapata chochote. Nadhani Adrian hajatumia ile gari alikuwa ametumia jana. Hajatumia ile gari alilotumia jana. Jioni ya leo amekuja na gari jingine. Amekuja nyumbani kwenu? Ndio. Nimemwacha nyumbani. Ninahisi hasira kila ninapokuwa namuona. Haupaswi kukasirika ukimwona. Jenga tabasamu kama ilivyokuwa mwanzo.
Hataki kabisa kuona mabadiliko yote yale. Nitajitahidi. Mhudumu alifika akiwa na sahani ya nyama ya kuku waliokuwa wameagiza. Karibu Wema, tuendelee kupata nyama. Asante, alisema Wema. Kuna taarifa gani muhimu ambayo umefanikiwa kuipata leo? Kuna jambo muhimu ambalo nimeona nikujulishe. Nijulishe tafadhali. Adrian alinifuata shuleni leo akanisubiri hadi muda wa kutoka, akaomba nipande gari lake anirudishe nyumbani. Tukiwa garini aliniomba msamaha sana kwa kitendo alichokuwa amekifanya siku ya jana. Anasema siku ya jana alikuwa na hasira sana, ndio maana akafanya lile tukio la kumtoa Oscar kwa nguvu pale ndani. Aliniambia kwamba atanipeleka mapumziko Zanzibar mwisho wa wiki. Wakati tukizungumza alipigiwa simu na mtu ambaye naamini ni babake. Nilisikia mazungumzo yao, walikuwa wanazungumzia kikao kitakachofanyika Zanzibar. Adrian alimwambia babake amefahamishwa kwamba maandalizi yote yakiwa yameshakamilika. Nilisikia sauti ya huyo mzee, kwani nilikuwa niko karibu na Adrian, akimwambia ahakikishe maandalizi yote yamekamilika kwa kuwa ugeni wanaotarajia ni mkubwa sana. Siku moja tu nikawa nimeona kwamba nikupe taarifa hii ujiandae. Mimi nitafanya kila niwezalo kuibadilisha saa yake, lakini nina swali. Vipi kama katika safari hiyo hatakuwa amevaa saa kama ile ulionipatia mimi? Nimeingiwa na hofu hiyo baada ya kumuona leo akiwa amevaa saa nyingine tofauti kabisa na ile uliyokuwa umenipa mimi. Asante sana kwa hii taarifa na hilo wazo lako ulilonipa, kweli kuna uwezekano mkubwa sana akavaa saa nyingine tofauti na ile niliyokupa. Nitakuandalia vifaa vingine kadha wa kadha, nitakupa maelekezo sehemu za ya kuviweka. Barbara na Wema wakawa wameendelea na mazungumzo hadi walipokuwa wamemaliza ile nyama waliokuwa wameagiza. Wema, nashukuru sana kwa taarifa hii hapa. Ninaomba uendelee kuwa karibu sana na Adrian. Tumekaribia sana kumkamata. Nadhani kikao hicho cha Zanzibar watakuwa na kutana na wageni kutoka nje ya nchi ambao ni wanunuzi wakubwa hizo filamu anazotengeneza Adrian. Nitakupigia simu kesho, nitakupa vifaa vingine pamoja na maelekezo, alisema Barbara. Walimaliza maongezi wakawa wameinuka na kutoka nje ya ile baa. Waliagana Wema kama ameelekea iliko pikipiki iliyokuwa imemleta. Barbara akaelekea katika gari lake, akafungua mlango wa mbele haraka haraka na kufunga. Tuondo, alisema Barbara bila hata kuangalia, lakini kabla hajamaliza sentensi yake alipigwa pigo zito lililokuwa limemuondoa fahamu. Gari likawashwa na kuondoka mahala pale. Gari la Barbara likasimama kando ya barabara kabla ya kulifikia daraja la juu la Uhuru. Mlango wa dereva ukafunguliwa, akashuka Papi Gosugosu. Alihakikisha usalama wake, alafu akawa ameingia tena garini, akaitafuta namba fulani katika simu yake akaipiga. Mimi ninashuka, fika haraka sana uichukue hii gari uipeleke sehemu salama, alisema Gosugosu na kukata simu. Alishuka akazunguka upande wa pili, akafungua mlango, akamtoa Barbara, akamweka begani, akamuingiza katika gari lililokuwa liko mbele yake, kisha gari lile likawa limeondoka na kuliacha gari la Barbara pale kando ya barabara. Kila kitu kimekwenda vizuri? Akauliza Adrian ambaye alikuwa katika usukani. Nilikwambia hili ni jambo dogo sana kwangu. Nimeamini uliposema hili ni jambo dogo, sikuamini, nilidhani kwamba unatania, sasa nimeamini. Sijai kabisa kuwa na mzaha katika mambo kama haya. Nikikwambia kitu fahamu kabisa ninamaanisha. Asante sana Gosugosu. Hukuacha alama yote inayoweza kukuletea matatizo. Hizi ni shughuli zangu, nina uzoefu mkubwa sana na hizi kazi. Usiwe na hofu yoyote ile. Sawa Gosugosu. Hebu naomba uhakikishe huyu mwanamke anasema kila kitu leo. Aniachie mimi hiyo kazi. Ujumbe uliingia katika simu ya Gosugosu, akaitoa mfukoni akausoma. Tayari nimekwisha lichukua gari. Safari ikaendelea hadi walipokuwa wamefika katika nyumba ambayo walitaka kuitumia kumhoji Barbara. Alishushwa katika gari akaingizwa katika chumba akafungwa katika kiti. Gosugosu alitoka nje akazunguka na kuhakiki usalama halafu akarejea ndani. Hakuna kupoteza muda. Tuanze mara moja mahojiano. Gosugosu alikwenda katika chumba alimo Barbara, akafungua chupa ndogo akapulizia hewa puani mwa Barbara ambaye alipiga chafya mfululizo. Alifungua macho akajikuta yupo katika chumba amefungwa katika kiti. Please don't kill me. Akisema kwamba tafadhali msiniue. Alisema Barbara mara tu fahamu zilipokuwa zimrejea na kugundua kwamba alikuwa katika mikono ya watu wengine. Gosugosu hakumjibu kitu. Akatoka akamfuata Adrian ambaye alikuwa amesimama sebuleni akizungumza na mtu simuni. Adrian alipomwona Gosugosu akakata simu. Ameamka, twende basi tukaanze mahojiano. Nenda kamhoji. Awe ndiye ambaye unatakiwa kumhoji. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba anajibu kila atakachoulizwa. Wewe ndiye ambaye unayefahamu nini ambacho nakitafuta kwake. Utakapomuuliza na akashindwa kujibu, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba anasema kila kitu. Sawa. Walikwenda katika chumba alimo Barbara, wakaingia. Barbara akashtuka sana alipomwona Adrian. Mwili ukamtetemeka. Adrian alivuta kiti akaketi akamtazama Barbara kwa macho makali sana. Dunia ni ndogo sana Barbara. Hatimaye tumekutana tena, alisema akanyamaza, akaendelea kumtazama.
Sitakuwa na maneno mengi, niko hapa kwa ajili ya kupata ukweli. Nitakuuliza maswali kadhaa, ninataka uniambie ukweli. Ukithubutu kunidanganya au kuwa mkaidi, yule jamaa pale atashughulika na wewe na utasema kila kitu. Ukiendelea kuwa mkaidi zaidi, wazazi wako nao pia wataletwa hapa ndani. Utashuhudia akiwa anatendwa ukatili mkubwa sana. Hadi tafadhali naomba uwaache wazazi wangu. Hawahusiki kabisa na chochote kile. Shughulika na mimi utakavyo, hata kama utataka kuniwafanya hivyo, lakini usiwaguse wazazi wangu. Au utaamua mwenyewe. Kama nataka kuwaokoa wazazi wako, njia pekee ni kuwa mkweli. Nadhani hadi sasa hivi tayari tumekwisha fahamiana kila mmoja ni nani, kwa hiyo hapa kila mmoja yuko katika uhalisia wake, hivyo hakuna mzaha. Jambo la kwanza kabisa nalotaka kwako, nataka uniambie wewe ni nani. Nataka uniambie kila kitu kuhusu wewe. Asiwezi kukuambia chochote kile Adrian. Najua hata kama nikwambia chochote lazima utaniua. Hivyo niko tayari kufa kuliko kukuambia kitu chochote kile. Una hakika unataka kufa Barbara? Siogopi kufa. Hata ukiniua leo, lakini fahamu kwamba hakuna mpango wenu hata mmoja utakaofanikiwa. Alisema Barbara kwa hasira sana. Gosugosu, hebu salimiana naye kidogo hapo na huyu mrembo hapa. Gosugosu alimsogelea Barbara alafu akaichomoa bastola yake iliyokuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti. Unadai huogopi kufa? Akauliza Gosugosu. Barbara alitetemeka baada ya Gosugosu kumwekea bastola kichwani. Alifumba macho. Ghafla kilitokea kitu ambacho hakuna aliyekitarajia. Mkono wa Gosugosu wenye bastola uliinuka ukageuka kwa kasi kubwa sana na kumwelekezea bastola Adrian. Gosugosu, alisema Adrian kwa mshangao sana. Kabla huyu mwanamke hajakwambia kile unachokitafuta, nataka uanze wewe kunieleza kile ambacho ninachokihitaji, alisema Gosugosu. Gosugosu, tafadhali hebu acha mzaha. Risasi moja ilipenya katika paja la Adrian akapiga kelele. Barbara akabaki akiwa anashangaa. Nilikwambia sijawahi kuwa na mzaha katika maisha yangu, alisema Gosugosu. Akamfuata Adrian akampiga teke zito limempeleka sakafuni. Alimfuata akamtandika teke jingine zito, damu ikaanza kumtoka mdomoni. Alikamata mikono akamfunga pingu alafu akamketisha katika kiti. I say, kazi imekuwa kazi. Adrian na Barbara walijikuta hapo katika mshangao mkubwa, hakuna aliyekuwa ametegemea tukio lile lililokuwa limetokea. Mshangao mkubwa hasa alikuwa nao Adrian. Yeye na Gosugosu walikuwa pamoja, hivyo hawakutegemea kabisa kama angeweza kumgeuka hadi kumpiga risasi. Hivi ni wewe kweli unanifanyia hivi Gosugosu? Akauliza Adrian huku akiwa katika maumivu makali sana. Adrian, wakati wako umefika wa kueleza kila kitu. Nataka uniambie kila kitu kuhusu mtandao wenu. Nani na nani wamo katika mtandao wenu? Asiwezi kuambia chochote kile, mpumbavu wewe. Umekosea sana kwa hilo ulifanya Gosugosu. Tumekuamini tukijua kwamba ni mwenzetu, kumbe ni shetani uliyevaa mwili wa binadamu. Utajutia hilo ulichokifanya. Ninaapa utajuta, utalipia kwa gharama kubwa sana, alisema Adrian na kuuma meno kwa maumivu aliyokuwa anahisi. Asijawahi kujuta katika maisha yangu. Wewe ndiye ambaye utakayejuta kama hautafunguka na kuniambia kile ninachokitaka. Nataka ufahamu kwamba uko sentimita chache sana kutoka mstari unaotenganisha uhai na kifo. Kwa sababu bado uko upande wa uhai, lakini zimebaki sentimita chache sana uvuke mstari na uingie upande wa kifo. Hii ina maana kwamba una dakika chache sana za kuendelea kuwepo upande huu wa uhai kama hautakuwa tayari kuniambia kila kitu ninachokihitaji. Mimi ni muuaji. Kutoa uhai kwangu ni kitu chepesi mno. Nataka nikuthibitishie huwaga sinaga kauli mbili. Nikisema nitakuua namaanisha. Gosugosu alichomoa bastola ya pili akageuka kwa haraka sana akamtazama Barbara, alafu akaizinga bastola yake iliyokuwa na kiwambo cha kuzuia sauti, akaachia risasi mfululizo zilizompata Barbara, akabinuka na kiti. Adrian aliogopa sana. Alitetemeka, alitoa macho kama vile amekutana na mtoa roho. Asa umeamini kwamba sina mzaha? Mwanamke huyu tayari nimemtanguliza mbele za haki. Kama nawe pia hautafungua mdomo wako kuniambia kile ninachokitaka, nitakupeleka huko alikwenda huyu mwenzako. Kama mimi ningelikuwa mahali pako nisingekubali kufa na kuacha utajiri mkubwa ulionao. We bado ni kijana, bado una maisha marefu. Usinipe sababu ya kukuua, ungali bado unahitaji kuendelea kuishi. Niambie kile ninachotaka kukifahamu alafu nitakuacha hai, alisema Gosugosu na kuichomeka kiunoni ile bastola aliyoitumia kumpiga risasi Barbara, akabaki na bastola moja mkononi. Who are you Gosugosu? Akauliza Adrian huku macho yake yakionyesha uoga mkubwa sana. Unapoteza muda wako kuniuliza maswali wakati damu inaendelea kumwagika hapo. Kama hautakuwa tayari kuniambia kile ninachokitaka kukisikia, utavuja damu hadi iishe mwilini. Gosugosu, tafadhali naomba unisaidie. Ninakuomba, niko chini ya miguu yako, usiniue. Kitu pekee kinachonishawishi mimi nisitoe uhai wako ni kufunguka na kuniambia ukweli. Nini unataka kukifahamu? Akauliza Adrian huku akiwa anafumba macho yake kuonesha maumivu yamekuwa makali zaidi. Nataka kufahamu mtandao wenu wote.
Nani na nani wamo katika mtandao wenu? Mtandao wetu, alinyamaza akigumia maumivu. Mtandao wetu ni mkubwa. Hata mimi siufahamu kwa undani. Anayejua kila kitu ni baba. Mimi ninatumwa tu katika kazi za kutafuta taarifa. Mambo mengi sana siyajui. Hadi ninakupa nafasi moja ya mwisho ya kueleza ukweli. Kama ukificha utakufa na kuacha wenzako wakiendelea kuuponda tu maisha. Hebu fikiria utajiri mkubwa ulionao na ufanye maamuzi yenye kufaa. Najua kuna watu ambao unawafahamu, lakini unawaficha. You have 1 minute. Akamwonyesha kama una dakika moja. Adrian akamtazama Gosugosu kwa uoga sana. Kumbe siku zote tumekuwa tunalala na nyoka bila si wenyewe kujua kama huyu jamaa si mwenzetu bali ni mpelelezi anayetuchunguza. Kwa hapa amenibana katika kona, siwezi kabisa kufurukuta. Sina ujanja zaidi ya kumwambia ukweli wa kile ninachokifahamu. Lakini je, nikimwambia ukweli hataweza kuniua? Kwani ataniacha hai? Alijiuliza Adrian na kumtazama tena Barbara. Siamini kama Barbara ndo ameondoka duniani. Hili jamaa ni jitu katili sana. Sitaki kabisa kulifanyia mzaha hata kidogo. Dakika moja niliyokupa imekwisha, nimekuongezea na moja ya ziada. Uko tayari kuniambia ukweli au nimalizie kwako risasi zilizobaki katika bastola? Nitakwambia ukweli Gosugosu, tafadhali ninaomba usiniue. Unafahamu nini ambacho nataka kufanya ili kuepuka kifo? Umebakiwa na sentimita 5 tu za kufikia mstari wa uhai na kifo. Nitakwambia Gosugosu kila kitu ninachokifahamu kuhusu mtandao wetu, lakini naomba uniahidi utaniacha hai baada ya kuambia ukweli. Sina sababu ya kukuua kama utaniambia ukweli. Utakaposema ukweli nami nitakwambia ukweli na tutakuwa ni marafiki baada ya hapo. Naomba unisaidie kuzuia hii damu hapa isiendelee kumwagika. Kile utakachoniambia ndicho kitakachonishawishi ili niweze kusaidia. Adrian akatema mate yaliyochanganyikana na damu alafu akasema, mtandao wetu ni mkubwa, hata mimi sijui kwa undani, lakini nitakwambia kile ninachokifahamu. Kuna makundi manne ndani ya mtandao wetu. Kundi la kwanza ni lile la Rejura. Hawa ni watu wa kawaida ambao wanafanya kazi za kawaida kama vile mawasiliano, udukuzi, uvamizi na hata kuua. Kuna kundi la pili ni VIP. Hawa ndio wale wanaozunguka meza ya duara. Nadhani umekwisha kukutana na baadhi yao. Hawa kazi yao ni kuhakikisha kama mipango na maelekezo vinatekelezwa. Baba ndiye mkuu wa kundi hili. Kundi la tatu ni Invisible One. Hawa ni watu wenye nafasi ndani ya serikali au katika jamii na hawapaswi kabisa kufahamika kama wanashirikiana na sisi. Kwa kiasi kikubwa hawa ndio wanaotusaidia kufanikisha mipango mbalimbali kutokana na nguvu na nafasi zao. Kundi la tatu ni The Dark. Hawa ni watu wasiotakiwa kabisa kufahamika kwa sababu ndio chimbuko la huu mtandao wetu. Hawa ndio kila kitu. Ndio waratibu wa mipango hii yote. Ndio wafadhili wa kila kinachofanyika. Hawa wanafahamika na watu wachache sana. Sina hakika kama baba anamfahamu hata mmoja wao. Nataka kufahamu nani waliomo katika hili kundi la Invisible One. Gosugosu, hebu naomba tafadhali unisaidie basi kuzuia hii hapa damu isiendelee kuvuja. Nitaishiwa damu, nitakufa. Na kuahidi nitakueleza kila kitu ninachokifahamu. Nataka kuniambia nani wamo katika kundi la Invisible One. Usiniambie huwajui. Uko karibu sana babako, lazima tu amekuwa anakueleza mambo mengi sana kuhusiana na mtandao wenu. Kuna mtu mmoja tu ninayemfahamu ndani ya hilo kundi. Ni nani? Anaitwa Elika Sabimana, mke wa balozi wa Rwanda hapa nchini. Mke wa balozi? Ndio. Adrian, ninakuapia nitakuua kama hautaki kuniambia ukweli. Nakwambia ukweli Gosugosu. Mke wa balozi hawezi kushirikiana na ninyi. Hebu niambie ukweli nitakuua. Alisema Gosugosu huku akiwa anaunyanyua mkono kwenye bastola. Gosugosu, niamini na kuhakikishia mke wa balozi wa Rwanda yupo katika mtandao wetu katika kundi la The Invisible One. Unadhani unawezaje kuwafahamu majasusi wanaotumwa kwetu kuja kutuchunguza? Ni kwa kupitia huyo mama. Ndiye ambaye anayetupa taarifa mbalimbali anazozipata kwa mipango ya serikali ya Rwanda kwa kupitia shirika la Green Planet. Kazi yake ni kumchunguza balozi na kufahamu mipango yao kisha anafikisha taarifa mtandaoni. Kwa kupitia yeye ndo tuliweza kufahamu kuhusu Barbara kwamba anashirikiana na Green Planet. Kupitia yeye tuliweza kufahamu kuwa Kasiano ni jasusi wa shirika la Ujasusi Tanzania aliyetumwa kuja kutuchunguza. Huyo mama ana mahusiano ya siri na mkurugenzi wa shirika la Ujasusi Tanzania na amekuwa akipata taarifa mbalimbali kutoka kwa mkurugenzi huyo kisha kuzifikisha katika mtandao wetu. Nani mwingine yupo katika kundi la The Invisible? Asifahamu wengine. Ninayemfahamu hapa ni huyo mama tu mmoja. Hadi nitakuua kama nilivyomuua huyo mwanamke. Niambie ukweli wote. Nakwambia ukweli Gosugosu. Kama ningewafahamu wengine ningekwambia, lakini namfahamu huyo tu mmoja. Aya, tuje katika mipango yenu. Nataka uniambie mipango yenu yote. Kila kitu unakifahamu, baba amekwisha kueleza. Babako hawezi kuniambia kila kitu. Tafadhali niambie kila kitu kabla sijabadilisha mawazo na kukifumua kichwa chako kwa risasi. Dhumuni kuu la kuanzishwa kwa huu mtandao ni kupandikiza chuki baina ya Wanyarwanda na kuchochea kutokea kwa machafuko makubwa nchini Rwanda itakosababisha umwagaji mkubwa sana wa damu. Yaani sababu ya kutaka utokee umwagikaji wa damu huko Rwanda? Sifahamu, mimi ni mtu mdogo sana kuifahamu sababu hiyo. Nipo katika kundi la Regular na kazi yangu mimi ni kutafuta taarifa kutoka kwa watu na kuwa natumwa kwao. Endelea na mipango yenu mingine. Ili mpango huu uweze kufanikiwa, kuna mipango mingine midogo na ya kati ambayo inapaswa kutekelezwa kwanza. Mpango wa kati ni kumuondoa rais wa Rwanda madarakani. Huo ndio mpango unaofanyiwa kazi hivi sasa. Kwa bahati mbaya wamejitokeza hawa jamaa Green Planet wakaanza kutuchunguza, na ndio maana mipango imesimama kwa muda, lakini mpango unaoendelea kuandaliwa hivi sasa ni huo. Mnao mtandao mkubwa, mmeajiri watu, mnazo silaha, magari na kadhalika. Fedha za kufadhili mipango yote hapa zinatoka wapi? Sifahamu, baba ndiye mwenye kufahamu kila kitu. Gosugosu akamtazama kwa macho makali alafu akasema, kazi yako ni utongozaji ili uweze kupata taarifa. Nataka kujua nani ambaye unayemchunguza hivi sasa. Namchunguza Grasa, mke wa Kasiano. Nini ambacho nakichunguza kwake? Tunataka kujua kilichofanikiwa kukifahamu kuhusu sisi. Nani mwingine? Kwa sasa hivi ni huyo tu ambaye ninayemchunguza. Gosugosu, nimekueleza kila kitu unachokihitaji. Naomba tafadhali nipeleke hospitali nikapate matibabu. Unadhani unastahili kupewa nafasi nyingine ya kuishi? Gosugosu akauliza. Gosugosu, niambia, nikikwambia ukweli utanisamehe na kuomba ndugu yangu usiniue. Kitu kingine ambacho nadhani natakiwa kukifahamu kuhusu mtandao wenu. Hakuna mgeni mkubwa atakuja hapa nchini mwisho wa wiki. Simfahamu ni nani anayekuja, lakini ni mtu mkubwa katika huu mtandao. Maandalizi ya kumpokea yamekwisha anza. Hayo ndio ambayo ninayoyafahamu kuhusu mtandao wetu. Gosugosu akamtazama kwa hasira alafu akasema, ninawachukia sana watu kama ninyi ambao mnasababisha mamia ya watu wanakimbia nchi zao na kuishi maisha ya shida sana uhamishoni. Watu wachache kwa sababu ya maslahi yenu mnakubali wenzenu wateseke. Umewahi kuona akina mama na watoto wanavyokuwa wanateseka wakati wakiwa wanakimbia machafuko? Gosugosu ambaye tayari hasira zilikuwa zimekwisha anza kumpanda alimtizama Adrian kwa macho makali sana na kuuliza, umewahi kwenda katika kambi za wakimbizi na kuangalia maisha yao? Akauliza tena kwa ukali sana. Nijibu tafadhali, ama sivyo utasababisha risasi zote katika hii bastola ziishie kwenye mwili wako. Hapana, sijawahi kwenda. Hamna utu kabisa nyinyi. Hamjali wengine, hamjali shida utakazozipata wengine katika mipango yenu. Mnachojali ni kufanikisha mipango yenu potelea mbali, kama mamia ya watu watakufa na maelfu watapoteza makazi. Wengine wanapoishi katika dhiki kubwa, ninyi mnaishi kama vile hamko katika hii dunia. Hamfai kabisa kuishi katika hii dunia. Mnafaa kwenda kuungana na shetani mkaungue pamoja katika ziwa la moto, kwa sababu hamna tofauti naye. Naomba unisamehe Gosugosu, naomba usiniue. Ninaongea kwa uchungu kwa sababu ninafahamu shida wanazopitia watu wanaoishi katika nchi ambazo machafuko hayaishi kwa sababu ya maslahi ya watu wachache kama nyinyi. Nimeishi maisha ya shida sana msituni kwa miaka mingi kwa sababu ya vibaraka kama nyinyi. Mnatumiwa kuchochea machafuko katika nchi iliyotulia baada ya kupitia kipindi kigumu sana cha mchafuko na umwagaji mkubwa sana wa damu. Kweli mnataka mambo kama haya kweli yatokee tena? Sura ya Gosugosu ilitisha kweli kweli, hakuonekanika kuwa na masihara hata kidogo. Akamtazama Adrian kwa hasira alafu akaichomeka ile bastola kiunoni. Akainama na kuinua kiti alichokuwa amefungwa Barbara. Moyo wa Adrian nusura upasuke kwa mshangao mkubwa aliopata. Barbara alikuwa mzima. Haraka haraka Gosugosu alikata kamba alizokuwa amefunga Barbara. Umeumia? Alimuuliza. Risasi moja iliyonipata hapa mkononi ndio ambayo imenijeruhi. Nyingine zilizuiliwa na fulana. Gosugosu alimgeukia Adrian. She's alive, I didn't kill her. Akimaanisha kwamba ni mzima, sijamuua. Uliponiambia ni msalimu, niligundua alikuwa na fulana ya kuzuia risasi kwa ndani. Hapa nina bastola mbili. Hii moja ina risasi za moto na hii hapa nyingine ina risasi za mpira. Nilimpiga huyu mwanamke kwa risasi za mpira kwa sababu nilijua ana fulana ya kuzuia risasi ndani. Sikutaka kumuua. Adrian macho yalimtoka, hakuamini alichokiona, alidhani kwamba ni mazingaombwe. Who are you, pretty lady? Gosugosu akauliza kwamba mrembo anaitwa nani wewe? Ni nani? Aliuliza Gosugosu akamuuliza Barbara. Naitwa Barbara. Nieleze kila kitu kuhusu wewe na kwa nini uko hapa. Nafanya kazi na shirika lisilokuwa la kiserikali linalojihusisha na miradi ya utunzaji wa mazingira liitwalo Green Planet. Shirika hilo linatokea nchini Rwanda. Mkuu wake ni rais wa Rwanda. Green Planet ni shirika la jasusi linalojificha katika mwamvuli wa mazingira. Kwa hiyo ni jasusi? Ndio. Tunachunguza mtandao wa kina Adrian ambao unaopanga kuchochea vurugu na machafuko nchini Rwanda. Nilikuwa mpenzi wa Adrian nikiendelea kumchunguza, lakini walinigundua ninawachunguza wakapanga kuniua. Nikafanikiwa kuungamua mapema mpango wao wa kuniua. Nikaukwepa na kwenda mafichoni. Pole sana kwa waliopitia. Hawa watu ni wanyama mno.
Hawafai kuendelea kuishi katika hii dunia, alisema Gosugosu, na kwa haraka mkono wake wa kulia ukachoma bastola akaizinga na kuachia risasi iliyopenya kifuani mwa Adrian mahali ulipo moyo. Aliachia risasi nyingine kadhaa zilizokuwa zimeingia katika kifua na tumbo la Adrian. Na hasira sana na nyinyi, alisema Gosugosu na kuongezea risasi nyingine mbili. Sura yake ilitisha awapo na hasira. Bado tulihitaji kupata taarifa zaidi kutoka kwake, alisema Barbara huku sauti yake ikitetemeka kuonesha hofu kubwa aliyokuwa nayo. Hana taarifa nyingine, kila kitu amekwisha kisema. Hata hivyo sikuwa na mpango wa kumwacha hai. Angebaki hai angeharibu mipango yangu yote. Kwa nini ni nani? Barbara aliuliza huku akiwa anamtazama Gosugosu kwa macho yaliyojaa hofu sana. Naitwa Papi ya Sumbi Kantu wa Milandu Gosugosu. Ni Mtanzania mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nimeshirikishwa na hawa jamaa katika kundi lao ili baada ya kufanikiwa mipango yao nchini Rwanda basi wasaidie pia kuiondoa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kuingiza utawala mpya. Nashiriki katika mipango yao, lakini hawajui kama ninawachunguza ili kufahamu kwa kina mtandao wao. Kwa sasa hivi ninachokifanya ni kunataka waniamini ili wanishirikishe zaidi katika mipango yao. Alinyamaza akamtazama Barbara. Ninaamini umesikia kila kitu alichokisema Adrian. Yeah, nimekisikia. Good. Huu mtandao mkubwa ulio na watu wazito sana ndani yake. Amesema Adrian kuna kundi linaitwa The Invisible na jingine kubwa zaidi linaitwa The Dark, ambao ndio vigogo wa huu mtandao. Ili kuungoa huu mtandao lazima kuwapata hawa The Dark. Sio rahisi kuwafikia. Inahitajika kazi ya ziada kuwafikia. Hakuna jasusi anayeweza kupenya na kufanikiwa kuufahamu mtandao huu hapa hadi mzizi wake, kwani kila jasusi anayetumwa kuwachunguza anagundulika haraka na kuuawa. Wamepenyeza mizizi yao sehemu nyingi sana, ndio maana wanafahamu kwa haraka mipango yote inayopangwa dhidi yao. Tumesikia amemtaja mke wa balozi wa Rwanda hapa nchini kwamba yumo katika kundi la The Invisible. Hatujui nani mwingine ambao wamo katika hilo kundi, lakini naamini lazima, ndio maana hawataki kabisa kujulikana. Nimeshangaa sana kwa sababu huyo balozi ndiye mkuu wa Green Planet kwa hapa Tanzania. Na ndio maana imekuwa ni rahisi sana kwa mwanamke huyu kupata taarifa za mipango yenu na kuzifikisha kwa hawa jamaa. Kama balozi ndiye mkuu wenu na kila taarifa mnafikisha kwake, basi ukimpa taarifa za hiki kilichotokea hapa zitawafikia hawa jamaa. Watajua mimi ndo niliyemuua Adrian. Wakilifahamu hilo, kila kitu kitaharibika na hatutaweza kusambarisha tena mtandao huu. Kwa namna yoyote ile sitakiwi kujulikanika ili niendelee kubaki nao ni wachunguzi zaidi. Na kuhakikishia Barbara, kwa sasa mimi pekee ndiye tegemeo la kuweza kuwafahamu hawa jamaa hadi mzizi wao. Hakuna jasusi anayeweza kupenya na kufika mahali nilipofika mimi. Mimi nimepiga hatua na hawa jamaa tayari wameshaanza kuniamini na kunishirikisha katika mipango yao. Mzee mkuu babake Adrian ananiamini sana. Sitaki kuipoteza hii nafasi ya demu. Unashauri tufanye nini papi? Nataka kuanzia sasa hivi tushirikiane katika hili swala. Green Planet haiwezi kuaminiwa kwa sababu si salama tena. Nataka mimi na wewe tuendelee kufanya uchunguzi kwa siri hadi tutakapokuwa tumefanikiwa kupata mzizi mkuu wa huu mtandao. Uko tayari kwa hilo? Niko tayari. Nipe maelekezo ni cha kufanya. Kitu cha kwanza kabisa nataka uwasiliane na balozi. Nitakupa maelekezo ni cha kumwambia. Baada ya hapo utakwenda mafichoni. Kwa sasa hivi umejificha wapi? Niko katika nyumba salama ya Green Planet. Hautaki kuendelea kujificha katika hiyo nyumba. Baada ya hiki kilichotokea leo hautakuwa salama mahali hapo. Nitakuondoa hapo usiku na kukupeleka sehemu nyingine salama zaidi. Umenielewa Barbara? Nimekuelewa, ila kuna tatizo. Katika nyumba naishi na wazazi wangu pia. Niliwachukua hapo kwa ajili ya usalama wao baada ya kugundua akina Adrian walikuwa na mpango wa kuwaua. Hakuna tatizo, utawachukua wazazi wako, utaishi nao katika hiyo nyumba nitakayokupeleka. Vipi kuhusu huduma nyingine kama chakula? Kila kitu nitakipata, nitagharamia kwa kila kitu. Hatutakuwa mzigo kwako. Barbara, hii ni vita ambayo lazima tuipigane kwa gharama zote zile hadi tuhakikishe kwamba tunashinda. Kuhusu gharama hata usihofu. Sawa, hakuna tatizo, mimi niko tayari. Tunakwenda kuwachukua wazazi wako mara moja niwapeleke katika makazi mapya. Vipi kuhusu mwili wa Adrian? Baada ya kuhakikisha mko sehemu salama ndipo nitakuja kushughulika nao. Tusipoteze muda, tuondoke mara moja. Haya ya hapa niachie mimi nitayamaliza. Gosugosu aliupekua mwili wa Adrian akachukua simu ya Barbara. Nyumba ikafungwa, wakaingia katika gari la Adrian wakaondoka. Sasa ni wakati wa kumpigia simu balozi. Gosugosu alimpa Barbara maelekezo ya kumwambia balozi. Umeelewa maelekezo Barbara? Nimekuelewa vizuri. Mpigie simu balozi. Barbara akawasha simu yake akampigia simu balozi Ervin Umulisha. Barbara, balozi alionyesha mshangao sana. Je, habari za usiku boss? Nzuri, uko salama?
Niko salama bosi. Nimepokea taarifa kutoka ofisi kuu inayodai kwamba wamepokea simu kutoka kwa dereva anayekuendesha akidai kwamba alikupeleka katika baa fulani hivi usiku kuonana na mtu. Anadai kwamba ukiwa ndani ya baa alivamiwa na mtu asiyemjua akampiga pigo lilompoteza fahamu, na alipozinduka hakujua mahali ulipo. Akarudi katika ile baa kukutafuta lakini haukuwepo. Tulikwisha anza kukutafuta kujua ulipo. Asante sana kwa kunipigia simu. Nini kimetokea? Alichosema dereva wako ni cha kweli? Ni kweli bosi, nilitekwa usiku, nilitegewa mtego na Adrian. Ilikuwaje hadi ukanasa katika mtego huo? Nilipigiwa simu na Wema. Akanitaka tukutane usiku sehemu fulani hivi, kuna taarifa nataka kunipa kuhusiana na Adrian. Nilikutana na Wema tukazungumza. Baada ya kumaliza mazungumzo nikaelekea katika gari langu. Nilipoingia tu nikatekwa, kumbe wakati nazungumza na Wema ndipo huyo jamaa alipomvamia dereva wangu akampoteza fahamu. Nilipokuwa nimeingia ndani ya gari sikujisumbua kumtazama dereva, ndipo nikapigwa pigo zito nikapoteza fahamu. Unadhani Wema anahusika katika hilo tukio? Bado sijajua bosi, nitachunguza. Nini ambacho kilifuata baada ya kutekwa? Walikupeleka wapi? Walinipeleka mahali nisipopajua. Huko nilikutana na Adrian. Alinihoji kuhusu mtandao wetu na kile tunachokifahamu hadi sasa kuhusu wao. Nilazimika kumdanganya, nikampa taarifa za uongo. Baada ya kumpa taarifa zile, alimuelekeza jamaa mmoja hivi aniue. Kwa bahati nzuri, kabla yule jamaa hajaniua, nilifanikiwa kumdhibiti, nikamuua, nikachukua silaha yake. Ilitokea mapambano ya risasi na Adrian akauawa. Nilimuua. Balozi Elvin alivuta pumzi ndefu alafu akasema, pole sana Barbara, umeponea tundu la sindano leo. Asante sana boss. Kuuawa kwa Adrian litakuwa ni tangazo la vita. Hawa jamaa watahakikisha kwamba wanamsaka kwa gharama zote zile mtu aliyefanya mauaji hayo. Kwa siku kadhaa baki katika nyumba salama, usitoke kabisa hadi pale tutakapokuwa tumejiridhisha hali ya usalama ni nzuri. Asante bosi, nashukuru. Kuna kitu chochote kile ambacho umekipata kutoka katika tukio hilo? Hakuna bosi. Pole sana Barbara. Nenda kapumzike, tutazungumza zaidi kesho. Zingatia hayo niliyokuambia. Usitoke kabisa kwa siku 3 hadi 5. Nitafanya hivyo bosi, alisema Barbara na kukata simu. Umefanya vizuri sana, izime kabisa hiyo simu. Toa hiyo line alafu nipatie simu. Barbara alifanya kama ilivyokuwa maelekezo gosogoso, akafungua kioo cha gari akaitupa simu ile nje. Pale utakapohitaji kufanya mawasiliano utapewa simu nyingine ambayo haitakuwa rahisi kufuatiliwa na kujua mahali ilipo. Barbara alitingisha kichwa kuonesha kusikitika. Adrian ameondoka duniani akiwa kijana mdogo kabisa, alisema Barbara. Unapoingia katika mambo ya uhalifu usitegemee kuwa na maisha marefu. Amepata kile alichokistahili. Uliniambia ulikuwa katika mahusiano naye, si ndio? Ndio. Ulimpenda kiasi fulani. Alikuwa mzuri wa sura na umbo. Vile vile alikuwa ni mwenye kujali sana. Kila kitu nilichokuwa nakihitaji alinipatia. Unajua kuna wakati unaweza kuigiza na kujikuta ukiwa unapenda kile kitu unachokiigizia. Nilikuwa naigiza kumpenda na tiba kama ameanza kuingia moyoni mwangu. Ambacho sikukifahamu ni kwamba wakati mimi nilikuwa naigiza, kumbe naye alikuwa anaigiza. Hakuwa na mapenzi na mimi. Moyo wake ulikuwa kwa rafiki yangu Mona Lisa. Huyo alimtamkia wazi wazi kabisa kwamba anampenda kuliko kitu chochote kile duniani, na kwamba alikuwa na mimi ili tu aweze kupata nafasi ya kuwa karibu na Mona. Ulipita ukimya mfupi, alafu Barbara akasema, Papi, nakushukuru sana kwa kile ulichokifanya usiku. Sikutegemea kabisa, nilijua maisha yangu yamefika ukingoni siku ya leo. Hata Adrian hakuamini kilichotokea. Msikilizaji, ngoja kwanza tuishie hapa katika sehemu ya 9. Afu pia anapitaga nao sana yupa Gosugosu, mambo yake naye mpuzi huyu. Tuishie hapo, sijui itakavyokuwa imeishia huko mbeleni, lakini mimi director Weni, mtunzi ni Patrick CK, mtaalamu wa hizi kazi, na sehemu ijayo, sehemu ya 10 itakuwa ni mwisho wa msimu wa kwanza, alafu tutakuwa tunanyapia nyapia kuingia katika msimu wa pili. Mpaka tutakapomaliza msimu wa kwanza sijui tutamaliza vipi, lakini bado special appearance mtaalamu wa hizi kazi Matayo Mulumbi hajaingia kazini. Mwanzoni ni kwamba alikuwa ameingia kazini, lakini tukarudishwa nyuma sana ili kujua mpaka pale kisa ilipofika ni wapi. Ni pale ambapo Kasiano alikuwa amefariki dunia kwa kujua, lakini akiacha namba katika mfuko wake na katika simu yake pia. Polisi wanampigia Matayo. Matayo anaanza kufuatilia. Na mwishoni kabisa, kama nakumbuka, alikuwa ameenda nyumbani kwa, alikuwa ameenda kumtafuta mke wa Kasiano ili kuanza kujua kisa hiki kipoje. Lakini kumbe huku nyuma kisa hiki Papi Gosugosu alikuwa yuko ndani na Ruby yuko ndani ya kisa hicho. Je, ilikuwaje kikafika? Na alikuwa anamtafuta Gosugosu na Ruby ili aingie kazini. Je, watakapopata muunganiko wataweza kupata kazi kumaliza kiurahisi, kwa sababu Papi Gosugosu atakuwa na ujua mtandao kwa umbali kiasi gani? Sasa hayo na mengine mengi tucheki tunamaliza vipi katika sehemu ya 10, alafu tutakuwa moja katika msimu wa pili kujua mambo yalinoga kiasi gani. Mimi director weni, mtunzi ni Patrick CK, hii ni Simulizi Mix. Tukutane sehemu ya 10 kumalizia msimu wa kwanza wa simulizi yetu na mambo yanazidi kunoga ise. Usicheze mbali. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 10 ya mwisho msimu wa kwanza simulizi Wingu. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita, sehemu ya 9 katika msimu wa kwanza ni pale ambapo Papi ya Sumbi wa Milandu Gosugosu alikuwa yuko na bibi kuitwa Barbara. Barbara kana anasikitika, anasema kwamba ameondoka duniani akiwa kijana mdogo kabisa. Alisema Barbara, unapoingia katika mambo ya uhalifu usitegemee kuwa na maisha marefu. Amepata alichokuwa anakistahili. Uliniambia ulikuwa naye katika mahusiano eh? Ndio, ulimpenda ya kiasi fulani. Alikuwa mzuri wa sura na umbo. Vile vile alikuwa ni mtu mwenye kujali sana. Kila kitu nilichokuwa nakihitaji alinipatia. Unajua kuna wakati unaweza ukaigiza na kujikuta unapenda kila kitu unachokiigizia. Nilikuwa naigiza kumpenda, taratibu alianza kuingia moyoni. Ambacho sikukifahamu ni kwamba wakati mimi nilikuwa naigiza, kumbe naye alikuwa ananiigizia. Hakuwa na mapenzi na mimi. Moyo wake ulikuwa kwa rafiki yangu Mona Lisa. Huyo alimtamkia wazi wazi kabisa kwamba anampenda kuliko kitu chochote kile duniani, na kwamba alikuwa na mimi ili aweze kupata nafasi ya kuwa karibu na Mona. Ulipita ukimya mfupi, alafu Barbara akasema, Papi, nakushukuru sana ulichokifanya usiku. Sikutegemea. Nilijua kwamba maisha yangu yamefikia ukingoni leo. Hata Adrian hakuamini kilichotokea. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu iliyopita, tuende pamoja katika sehemu hii hapa ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza tupate kujua ilishia vipi. Patrick CK ndo mtunzi, director wewe ndo ambaye nakusimulia simulizi hii hapa kutoka hapa Simulizi Mix. Bila shaka umesha subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, kama bado fanya hivyo, lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Mwisho wa msimu wa kwanza ni mwanzo wa msimu wa pili. Embu tuendelee tulipokuwa tumeishia. Kama nilivyokuambia, kazi yangu kubwa kwa sasa hivi ni kuwafanya hawa jamaa waniamini. Adrian na babake wote waliniamini sana, ndio maana alishtuka mno nilipomgeuka. Hii ndio sababu sikutaka kumwacha hai, ningeharibu mipango yangu yote. Papi, kama hutojali unaweza ukaniambia mlipangaje ule mpango hadi mkanichukua pale ba? Mlifahamuje kama nilikuwa pale ba? Msichana uliyemtumia kumchunguza Adrian ndiye aliyesababisha hayo yote kutokea. Wema? Ndio. Alimueleza Adrian kila kitu kuhusu mipango yako. Mjinga sana ule msichana. Baada ya kufahamu mipango yako ndipo ulipofanyika mpango wa kuteka. Na pia nilishirikishwa katika mpango huo kwa sababu wananiamini. Dereva na gari langu wako wapi? Dereva yuko salama. Wakati kana kusubiri nilimvamia na kumpoteza fahamu. Niliendesha gari lako hadi mahali ambapo Adrian alikuwa anasubiri, tukakushusha pale na kuingiza katika gari lake. Tayari nilikuwa nimekwisha muandaa mtu ambaye atalichukua gari lako na kulipeleka mahali salama. Dereva amepiga simu makao makuu, akaeleza kilichotokea na walikuwa wananitafuta. Papi, kama watu wakigundua kama wewe ndio ulimuua Adrian, watakufanyia kitu kibaya sana. Ni watu wabaya, hawana huruma hata chembe. Edia, sasa hivi ni wewe pekee ambaye unajua jambo hili. Ikivuja taarifa hii nitajua ni wewe na sitakuwa na huruma na wewe. Asiwezi kuvujisha hii siri. Na iwe hivyo, nilikuwa na nafasi ya kukua lakini sikufanya hivyo kwa sababu nataka tushirikiane tuweze kusambaratisha mtandao. Mipango yenu yote haitafanikiwa kwa sababu taarifa zenu wanazipata kirahisi sana kwa kupitia mke wa balozi. Hii ndio sababu sikutaka umueleze balozi kitu kilichofanyika, kwani lazima mke wake angepata taarifa na kuzifikisha kwa hawa jamaa. Mimi niko tayari kushirikiana nawe katika swala hili hadi tufanikishe kusambaratisha mtandao. Gosugosu alichukua simu yake akaitafuta namba ya Ruby akaipiga. Ruby, mambo yamekwendaje huko? Kila kitu kimekwenda vizuri? Kila kitu kimekwenda vizuri. Lile gari nililichukua na nikaenda kuliegesha sehemu salama. Yule dereva aliporejea na fahamu akawasha gari akaondoka zake. Vipi huko mambo yamekwendaje?
Huku mambo yamebadilika, nitakuelekeza mahali, naomba ukanisubiri hapo. Nitarejea muda sio mrefu, nitakueleza kila kitu. Gosogoso alimueleza Ruby ilipo ile nyumba ya Adrian, halafu akakata simu. Upande mwingine wa simulizi, Gosogoso na Barbara walifika katika nyumba salama ya Green Planet, wakachukua wazazi wa Barbara waliokuwa wameondoka kuelekea katika nyumba nyingine. Barbara, nini kinaendelea? Mbona tumehama katika ile nyumba? Alafu mbona umefunga bandage mkononi? Kuna tatizo limetokea? Akauliza babake na Barbara baada ya Gosogoso kuondoka. Kuna tukio limetokea usiku ambalo limesababisha tuhame katika ile nyumba. Baba, kuna jambo ambalo sikuwa nimewaambia. Kuna mengi hujatuambia, lakini hatukulazimishi kutuambia. Utafanya hivyo kila pale utakapokuwa umejisikia kufanya hivyo, lakini ninaomba kama ni swala linalohusu usalama wetu usitufiche tafadhali, tueleze mara moja. Sababu nitafanya hivyo. Haya, tuambie kile ulichotaka kutuambia. Ni kuhusiana na Adrian, yule mchumba wako. Ukweli ni kwamba mimi naye hatukuwa katika mahusiano ya kweli. Mimi nilikuwa kazini na nilikuwa namchunguza. Ulikuwa unamchunguza? Babake alishangaa sana. Ndio, nitaeleza nilikuwa nachunguza nini. Barbara akawaeleza wazazi wake kuhusu mtandao wa akina Adrian na mipango yao. Umenishtua sana Barbara, kumbe yule kijana ni mtu hatari kiasi hicho. Kwa kumtazama huwezi kabisa kuamini kama ni shetani. Ni watu wakatili sana. Nilitumwa kwenda kuchunguza mtandao wao na kuifahamu mipango yao. Eliza, tafadhali hebu achana kabisa na hiyo kazi, ni hatari sana. Kuna kazi nyingi sana ambazo unaweza kufanya, lakini hiyo haikufai. Baba, kuacha hii kazi sio rahisi. Lazima niifanye ili kuwasaidia ndugu zetu wasiingie katika machafuko mengine na kumwaga damu nyingi. Ulifanikiwa kupata kile ulichokuwa unakichunguza kwa Adrian? Hapana. Waligundua kabla sijamaliza uchunguzi wangu na ndipo wakanitengenezea ule mpango wa kuniua. Babake na Barbara akatoa macho ya mshangao. Unamaanisha Adrian naye alishiriki katika mpango huo? Ndio, alijua kuhusu mpango huo na alikuwa tayari mimi nife. Da, Barbara unazidi kuniogopesha eti. Yule jamaa aliyenipigia simu ile alfajiri na kunitaka niondoke alikuwa amevamiwa na watu waliokuwa wametumwa na kundi la akina Adrian. Wakamlazimisha anipigie simu ile kunionya kwamba nimegundulika, hivyo niondoke mara moja. Walijua baada ya simu ile ningeondoka haraka, hivyo walikuwa wamejiandaa kusababisha ajali ambayo ingeondoa maisha yangu. Kwa bahati nzuri niliweza kukwepa mtego huo waliokuwa wamenitegea, lakini yule mwenzangu baada ya kunipigia simu yeye na familia yake wakateketezwa kwa moto. Jamani, hao watu ni wakatili mno. Sikutegemea kabisa kama yule kijana anaweza kuwa namna hii. Mamake Barbara akasema, dunia imebadilika sana mama. Siku hizi pesa imewekwa mbele kuliko utu. Namna gani ulikuwa umeweza kukwepa ile ajali na yule jamaa aliyefariki ndani ya gari lako ni nani? Babake Barbara akauliza. Hilo siwezi kuwaelezea kwa sasa hivi. Nitawaambia siku nyingine. Eliza, tafadhali mimi na mama yako tunakuomba achana kabisa na hiyo kazi unayoifanya. Unakabiliana na watu wenye roho za kishetani, watu walio tayari kufanya kila linalowezekanika ili kufanikisha mipango yao. Ukiendelea na hii kazi unaweza kuuawa. Si wewe pekee uliye katika hatari. Kwa sasa hivi hata sisi umetuingiza katika hatari kubwa. Tazama tunavyohangaika na kuhamahama. Tumekuwa ni kama wakimbizi katika nchi yetu wenyewe. Baba, kuacha hii kazi ni vigumu sana kwa sababu nikikata tamaa nani ambaye atakuwa tayari kuifanya? Lazima niifanye. Kama hatutajitoa kuifanya hii kazi, ndugu zetu wataingia katika machafuko makubwa sana. Hawa jamaa wamedhamiria kwa gharama zote zile kuleta machafuko mengine Rwanda na baadaye Kongo. Yule jamaa uliyekuwa naye usiku huu ni nani na kitu gani ambacho kimetokea hadi tukahama katika ile nyumba uliotupeleka awali ukidai kwamba ni sehemu salama? Yule jamaa anaitwa Papi Gosogoso, ni Mtanzania mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yule jamaa yumo katika mtandao wa akina Adrian, lakini anawachunguza kwa siri. Usiku ndiye aliyeokoa maisha yangu mimi nisiuawe na Adrian. Unataka kuuawa? Mshtuko mkubwa uliwapata wazazi wa Barbara. Ndio, usiku nilinusurika kuuawa. Tangu nilipogundulika kuwa sijafa, Adrian na mtandao wake walianza kunisaka kwa nguvu kubwa sana, na hatimaye usiku wa leo wakafanikiwa kuninasa. Nilipelekwa mahali kuhojiwa na aliyekuwa akinihoji ni Adrian mwenyewe. Baada ya kukataa kumweleza chochote kile, alimwelekeza Papi Gosogoso anitese, ndipo alipomgeuka na akamuua. Akamuua Adrian? Ndio baba, Adrian ameuawa usiku. Ukimya ulitawala sebuleni. Hadi zaidi swala limekwenda mbali zaidi. Adrian ameuawa? Ndio baba. Kama asingeuawa basi mimi ndiye ambaye ningeuawa. Umejiingiza katika matatizo makubwa zaidi. Wenzako watakusaka kila kona hadi wahakikishe kwamba wamekumaliza. Si wewe pekee bali na sisi sote. Ndio maana Gosogoso ametuondoa kule katika ile nyumba, ametuleta hapa. Bado hakuna usalama. Hata mwenyewe namwamini vipi? Ninamwamini kwa sababu ndiye aliyeniokoa. Alifanya maamuzi magumu sana kumuua Adrian. Kama alikuwa na ushirikiano na Adrian na akamuua mbele yako, unadhani atashindwa kukuua hata wewe itakapomlazimu kufanya hivyo?
Papi Gosugosu naye anauchunguza huo mtandao na alichagua kumua Adrian badala yangu mimi ili tuweze kushirikiana katika kuwachunguza hawa jamaa. Sio rahisi kupenya jasusi katika huo mtandao. Majasusi karibu wote waliojaribu kupenya kuwachunguza hawa jamaa wameuawa. Papi Gosugosu tayari amekwisha jikita zaidi ndani ya huo mtandao, hivyo itakuwa rahisi sana kwake kuweza kufahamu ukubwa wao na mipango yao. Msihofu, nitakuwa salama. Nanyi pia mtakuwa salama. Naomba mvumilie kidogo na mfuate kile nitakachokuwa nimewaelekeza. Ninawapenda na ndio maana niko tayari kufanya kila kitu kinachowezekanika ili kuwakinga na hatari yoyote ile. Barbara alijitahidi sana kuwaondoa hofu wazazi wake, lakini haikuwa rahisi. Mambo walioambiwa yaliwashtua na kuwapa hofu kubwa sana. Barbara aliwataka wakapumzike ili wazungumze zaidi kesho. Baada ya wazazi wake kuelekea nyumbani kupumzika, naye akaenda chumbani kwake. Nimeponea tundu la sindano kuuawa leo. Namshukuru sana Mungu kwani ndiye aliyeniepusha kifo leo kwa kumtumia Gosugosu. Bado mwili unanisisimka hisia kila ninapokuwa namkumbuka yule jamaa. Katokea wapi? Ndoto niliyokuwa na Adrian sijawahi kabisa kumuona hata mara moja. Barbara alivuta sura ya Gosugosu kichwani mwake. Jamaa anaonesha ni mtu katili sana. Alipopewa ruhusa ya kunitesa nilitetemeka. Nilijua kwamba nimekwisha. Macho yake yanatisha. Sikuamini namna jinsi alivyobadilika na kumgeukia Adrian akampiga risasi ya mguu. Nilizani niko jozini eti. Adrian naye hakuamini, alidhani kwamba ni mzaha, kumbe mwenzake hakuwa na mzaha hata kidogo. Alipochoma bastola akanigeukia, nilijua kwamba nimekwisha, lakini nashukuru alinipa ishara ambayo nilielewa. Nikajibinua na kiti mara alipoachia risasi zile za mpira na Adrian akaamini nimekufa. Kitendo kile kilimfanya Adrian azidi kuogopa na kusema kila kitu kuhusu mtandao wao. Nashukuru nimepata picha kuhusu wao, japo sijawaeleza viongozi wangu kama alivyonishauri Gosugosu. Kwa sasa hivi itanilazimu kushirikiana naye tu kwa siri ili tuweze kuchimba na kufahamu huu mtandao kiundani. Alivua viatu alafu akawa amekaa kitandani. Bado namtafakari Gosugosu. Aliwezaje kuingia katika mtandao wa akina Adrian? Hii nyumba nzuri aliyotuleta ni ya nani? Aliendelea kujiuliza maswali. Nitajiumiza kwa maswali mengi kuhusu yule jamaa. Yeye ndiye kushirikiana naye na kidogo kidogo nitakuwa napata nafasi ya kumfahamu. Mara sura ya Wema ikamjia. Wema ndiye chanzo cha haya yote kutokea. Msichana mjinga sana yule. Kwa nini aliamua kumweleza Adrian mipango yetu? Kwa hiki alichokifanya amejiweka mwenyewe katika hatari kubwa sana. Hakupaswa kabisa kumweleza Adrian yale mambo ambayo nilikuwa nimemwambia. Adrian sijui anawapa nini ya wanawake. Kwanza alianza na Mona Lisa, akamweleza Adrian kila kitu kuhusu Sape. Alimweleza hadi mimi kufika nyumbani kwake. Leo tena ni Wema. Amemweleza Adrian kila kitu nilichomuomba akifanya. Ameniuzi sana yule binti. Halafu nikamsikia Gosugosu akiongea na Ruby. Siku ile katika mazungumzo ya NASA, Adrian akizungumza na baba yake, Ruby pia alitajwa. Ni nani huyo? Kichwa cha Barbara kikaendelea kusongwa na maswali mengi sana. Basi bwana, turudi kwa mtaalam Papi ya Sumbi wa Milandu Gosugosu. Baada ya kutoka katika nyumba alikowapeleka Barbara na wazazi wake, Gosugosu alirejea katika nyumba aliyomuua Adrian. Kulikuwa na gari jeupe lilikuwa limeegeshwa nje ya ile nyumba. Gosugosu alishuka kaelekea lilipo lile gari. Kabla hajalifikia mlango kafunguliwa na kashuka Ruby. Ruby, samahani kwa kuweka hapa muda mrefu. Usijali, sijafika hapa muda mrefu sana. Sawa, tuingie ndani. Gosugosu alifungua geti akaingiza magari ndani. Nini kinaendelea hapa? Ruby akauliza. Kuna mabadiliko ililazimu niyafanye katika ule mpango wetu. Adrian amekufa. Amekufa? Ruby akashangaa. Ndio. Amekufa, I killed him. Akimaanisha kwamba nilimuua. Gosugosu, mpango haukuwa kumuua Adrian. Tulipanga tumpeleke sehemu tukamweke ili tuendelee kumhoji taratibu. Haikuwa maamuzi yangu bali nilipewa maelekezo hayo na mzee Isaac. Mzee Isaac ndiye aliyekutuma muue mwanae? Ruby alipatwa na mshangao mkubwa sana. Ndio. Alinipa maelekezo hayo ya kumuua. I don't understand. Kwa nini nakupa maelekezo haya ya kumuua mwanae? Ruby, hata mimi sielewi hadi sasa hivi. Ninachotafuta ni kuaminiwa na mzee Isaac, hivyo nimefanya kama alivyonielekeza. I can't believe this. Alitumia maneno gani wakati anakupa hayo maelekezo? Tulipokamilisha kupanga mpango wa kumteka Barbara, tulitawanyika. Mzee Isaac akanipigia simu akanitaka nirudi. Niliporudi ndipo akaniambia kwamba Adrian amekusudia kumuua Barbara usiku wa leo. Alinitaka nisiruhusu Barbara kuuawa, badala yake alinitaka nimuue Adrian. Mimi pia nilipatwa na mshangao mkubwa sana, lakini akasisitiza kwamba nimuue Adrian usiku wa leo. Nilijikaza kumuuliza kwa nini, akanijibu nifanye kile alichonielekeza, maelekezo nitapata baadaye. Sikuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kutekeleza maagizo niliyopewa. Tulipofika katika chumba, nilifanya kama nilivyokuwa nimeelekezwa. Nikamuua Adrian. Nimeshtuka sana Gosugosu, sikutegemea kabisa jambo kama hili kutokea.
Inawezekana ipo sababu kubwa hadi akatoa maelekezo haya kabla ya kumuua. Nilimhoji akanieleza kila kitu anachokifahamu kuhusu mtandao wao. Gosugosu alimueleza Ruby kile alichokuwa amekisema Adrian kuhusu mtandao wao. Jamaa ana mtandao mkubwa sana. Barbara yuko wapi? Nimempeleka katika nyumba aliyonielekeza mzee Isaac. Alikuelekeza hadi sehemu ya kumpeleka? Ndio, yeye na wazazi wake nimewapeleka katika hiyo nyumba. Barbara alikuwa katika hali gani aliposhuhudia Adrian akiuawa? Alishtuka, hakutegemea kabisa. Gosugosu, hofu yangu ni kuwa Barbara lazima atampigia simu balozi kumweleza kilichotokea, kama mke wa balozi amekuwa akiiba siri za mume na kuzipeleka katika mtandao wa kina Adrian. Anaweza akafahamu pia wewe ndiye uliyemuua Adrian na akafikisha taarifa hii hapa katika mtandao wao, ikaleta mkanganyiko mkubwa sana. Tayari Barbara amekwisha mpigia simu balozi na akamfahamisha kilichotokea na amemweka wazi kwamba yeye ndiye aliyemuua Adrian. Tulikubaliana aubebe mzigo wote ili mke wa balozi akifahamu basi afikishe taarifa kwamba Barbara ndiye aliyemuua Adrian ili mimi niendelee kubaki ndani ya mtandao, niendelee na uchunguzi. Hapo umefanya vizuri. Je, Barbara anajua kuwa mzee Isaac ndiye aliyetoa maelekezo Adrian auawe? Hapana, hajui. Nilimwambia nimefanya maamuzi yale ili tushirikiane kuchunguza huu mtandao. Sawa, nini ambacho kinaendelea baada ya hapa? Kinachofuata ni mimi kumtafuta mzee Isaac kumwambia kazi imekamilika. Baada ya hapo tutajua kile ambacho kitakachoendelea. Bado nipo katika mshangao. Mwili wa Adrian uko wapi? Bado uko ndani. Hakukuwa na mtu mwingine aliyekuwa ameshuhudia tukio hilo. Humu ndani tulikuwa watatu tu, mimi, Adrian na Barbara. Gosugosu alimpeleka Ruby katika chumba ulimo mwili wa Adrian. Alikuwa amelala katikati ya damu iliyokuwa imesambaa sakafuni. I am sorry Adrian. Sikuwa namna nyingine ya kufanya zaidi ya kuondoa uhai. Haya sio maamuzi yangu, ni maelekezo ya babako, alisema Gosugosu. Gosugosu, umakini mkubwa unatakiwa kuanzia sasa. Lazima ipo sababu nzito ya mzee Isaac kuamuru mwanaye auawe. Nalifahamu hilo, lakini usihofu. Kila kitu kitakwenda vizuri. Kwa sababu nenda kapumzike. Niachie mimi niendelee na hili jambo. Una hakika utakuwa salama? Usihofu, niko salama kabisa. Nenda kapumzike. Nitawasiliana na wewe pale nitakapokuwa nimetoka hapa. Gosugosu, kwa nini tusimweleze Matayo jambo hili atusaidie mawazo? Matayo amebobea katika haya mambo, anaweza kuwa na msaada mkubwa zaidi. Muda wa kumshirikisha Matayo bado. Tuendelee tu kwanza na uchunguzi wetu, na tukifika mahali ambapo itatulazimu kumfahamisha Matayo, basi tutamfanya hivyo. Kwa sasa hivi tuendelee sisi wenyewe. Ruby na Gosugosu walitoka nje wakaagana, Ruby akaondoka. Sasa ninaingia katika awamu nyingine. Aliwaza Gosugosu, akaichukua simu yake akaitafuta namba ya simu ya mzee Isaac akampigia. Gosugosu, habari za muda huu? Nilikuwa nasubiri kwa hamu sana simu kutoka kwako. Mambo yamekwendaje huko? Gosugosu alivuta pumzi ndefu alafu akasema, mzee, nimekamilisha kazi. Nimefanya kama ulivyoelekeza. Vizuri. Barbara amefahamu chochote? Hapana, hajajua chochote kile. Yupo katika ile nyumba salama, si ndio? Ndio mzee. Vizuri. Ninakuja hapo. Alisema mzee Isaac na kukata simu. Mzee Isaac yuko peke yake ndani ya gari, alifika katika nyumba alimo wa Adrian. Karibu mzee. Asante sana. Uko wapi mwili wa Adrian? Akauliza mara tulipokomeshwa garini. Gosugosu alimuongoza hadi katika chumba alichomuua Adrian. Mzee Isaac alimtazama mwanaye akatikisa kichwa kwa masikitiko makubwa sana. I'm sorry Adrian, sikuwa na namna nyingine zaidi ya kukuondoa duniani. Alisema kwa kiutazama mwili wa Adrian pale chini. Alitoa kitambaa na kufuta machozi. Gosugosu, asante sana kwa kufanikisha kazi kama nilivyokuwa nimekueleza. Najua una maswali mengi sana unajiuliza, lakini na kweli nitakupa majibu siku moja. Kwa sasa hivi endelea kubaki kimya. Asifahamu mtu mwingine yote jambo hili, alisema mzee Isaac. Walitoka katika kile chumba wakarudi sebuleni. Gosugosu, kuna jambo moja ambalo nataka tushauriane namna ya kutangaza kifo cha Adrian. Inatakiwa ionekane amekufa kifo ambacho hakina maswali. Unajua huyu jamaa ni tajiri, hivyo itakapojulikana ameuawa watu watahitaji namna jinsi alivyouawa. Tukikosea kidogo tu tunaweza kujikuta tukiwa katika matatizo makubwa sana. Yaani na wazo tutengeneze tukio ionekane Adrian alivamiwa na majambazi akapigwa risasi wakati akiingia nyumbani kwake. Tukio hilo halitakuwa na mashaka. Watakao kuwa na kazi ya kuwasaka wauaji ni jeshi la polisi, lakini hawataweza kuwapata. Hilo ni wazo zuri. Unaweza ukaliandaa tukio hilo usiku? Ndio. Adrian anaishi na nani nyumbani kwake? Anaishi na binamu yake anaitwa Felix. Sawa. Nitatengeneza hilo tukio. Anaishi wapi Adrian? Mzee Isaac alimuelekeza Gosugosu mahali anakoishi Adrian. Namna gani tukio hilo litakavyokuwa na una uhakika kwamba halitaweza kuibua maswali? Mwili wa Adrian utaingizwa katika gari lake, nitaliendesha mimi. Baada ya kukaribia kufika nyumbani kwake, mwili Utawekwa katika kiti cha dereva ili ionekanike kwamba alikuwa anaendesha gari hilo. Pale gari litakapokuwa limefika karibu na nyumba yake, nitashuka garini na risasi zitaanza kuvuma. Watu watakapokuja kutazama kilichotokea, Adrian atakuwa ameshakufa. Ni tukio litakalofanyika kwa haraka sana, na wakati tukio liko linatokea, mtaa wote utakuwa gizani. Umeme utakatwa. Ni mpango mzuri, fanya maandalizi ya mara moja. Narudia tena kutoa angalizo, hakikisha kila kitu kinafanyika kwa umakini mkubwa sana bila kuacha alama. Niamini mzee, kila kitu kitafanyika vizuri. Sawa. Mimi nakwenda kupumzika. Sintomwambia mtu yeyote wa jambo hili hadi pale nitakapokuwa nimepata taarifa ya tukio. Gosugosu alimfungulia mzee Isaac mlango wa gari akaingia na kuondoka. Nilidhani mtu mwenye moyo wa chuma ni mimi peke yangu. Kumbe tuko wengi. Sikutegemea huyu mzee angeweza kuwa mkatili kiasi hiki. Ngoja niendelee kufanya kile anachonielekeza ili niendelee kujenga imani kwake. Wakati huo huo napaswa kuwa makini sana, kwani hata mimi anaweza kanigeuka muda wote ule akaniua, kwa kuwa nimeifahamu siri yake. Upande mwingine wa simu, simu ya mzee Isaac iliita. Mpigaji alikuwa ni Felix, binamu yake na Adrian. Felix, habari yako? Umenishtua, si kawaida yako kunipigia simu, achilia mbali usiku kama huu. Kuna tatizo? Umegombana na ndugu yako? Baba, alisema Felix akiwa anashindwa kuendelea. Felix, kuna nini? Baba, kuna tatizo limetokea usiku hapa nyumbani. Tukio gani? Adrian amevamiwa na majambazi, ameshambuliwa kwa risasi. Amepigwa risasi? Ndio baba. Hebu nieleze vizuri Felix, shambulio hilo limetokea jani? Adrian alikuwa anarudi nyumbani, alipokaribia geti watu wasiojulikana kwa kama wamemvamia na wakamshambulia kwa risasi. Vipi hali yake? Hivi sasa tunamkimbiza hospitali hapa, niko na majirani wachache hapa. Baba, sina hakika kama Adrian ni mzima. Unasema? Sina hakika kama Adrian ni mzima, amepigwa risasi nyingi sana. Mnaelekea hospitali ipi? Hospitali iliyo karibu ni Hillside Hospital, ndiko tunakoelekea. Sawa, ninakuja huko, alisema mzee Isaac na kukata simu. Alimfahamisha mke wake taarifa ile kutoka kwa Felix. Mke wake aliangua kilio. Usilie kwanza, ngoja niende hospitali nikajue hali yake ikoje, halafu nitakupa jibu. Tunakwenda wote. Hapana, baki hapa, mimi nitakwenda. Nitakachokuta huko nitakufahamisha. Mzee Isaac kupoteza muda akaingia katika gari lake akaondoka haraka sana kuelekea Hillside Hospital. Mara tu baada ya kutoka nyumbani kwake alimpigia simu Gosugosu. Habari za muda huu mzee? Gosugosu, nimepigiwa simu na Felix amenifahamisha kwamba Adrian ameshambuliwa na watu wasiojulikana. Kwa sababu naelekea Hillside Hospital. Sawa mzee, ninakufuata huko, alisema Gosugosu, na mzee Isaac alikata simu. Taarifa za mmiliki wa mahoteli ya Adriano aliyopo Dar es Salaam, Arusha na Zanzibar kuvamiwa na kushambuliwa kwa risasi wakati akirejea nyumbani kwake zilianza kusambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii. Mzee Isaac Konde alilazimika kuizima simu yake kutokana na simu nyingi alizokuwa akipigiwa. Upande mwingine wa simulizi, Mona Lisa aliamshwa kutoka usingizi na mlio wa simu. Alichukua katazama, mpigaji alikuwa ni mmoja kati ya wafanyakazi wa Iomba Supermarket. We ni habari za usiku bosi, samahani kwa usumbufu. Hakuna tatizo. Vipi, kuna taarifa gani unataka kunipa usiku? Akauliza Mona Lisa huku akiwa anafikicha macho yake yaliyokuwa yamejaa usingizi. Nimekupigia simu nikuulize, je, hii taarifa inayoendelea kusambaa ni ya kweli? Taarifa ipi? Kuhusiana na bosi Adrian. Mona Lisa aliinuka kaka. Kuna taarifa ipi inasambaa kuhusu Adrian? Imeanza kusambaa taarifa mtandaoni usiku kwamba Adrian amevamiwa na majambazi wamemshambulia kwa risasi. Taarifa hii inasambaa kwa kasi sana. Sifahamu chochote kile, nilikuwa nimelala. Basi fuatilia kama taarifa ni ya ukweli wowote ule. Asante kwa kunijulisha, ngoja basi nifuatilie. Sawa bosi, usiku mwema. Nawe pia. Alisema Mona akakata simu haraka haraka, aliingia mtandaoni akaanza kuitafuta taarifa ya Adrian kushambuliwa. Alishtuka sana baada ya kuikuta taarifa ile ikielezea vile vile kama alivyokuwa ameambiwa na Winnie. Mapigo ya moyo wake yalibadilika ghafla. Nani hao waliofanya tukio hili? Alijiuliza wakati akitafakari, akamkumbuka Felix. Nayo namba ya Felix, ngoja nimpigie simu. Haraka haraka alimpigia simu Felix, simu ikaita na kukatika bila kupokelewa. Alizidi kuogopa. Akapiga mara ya pili ikapokelewa. Mona Lisa, alisema Felix. Felix, samahani kukusumbua usiku. Hii taarifa inayosambaa mtandaoni kuwa Adrian ameshambuliwa ni ya kweli? Ndio. Amevamiwa na watu wasiofahamika usiku hapa wakati akirejea nyumbani wakampiga risasi. Kwa sababu tunaelekea Hillside Hospital. Vipi hali yake? Felix hakujibu kitu, simu ikakatwa. Mona Lisa alihisi kuchanganyikiwa. Ngoja niende hospitali nikajiridhishe hali ya Adrian. Haraka haraka alivaa kaingia katika gari na kuondoka kuelekea hospitali. Wema alimaliza kuandika kazi zake za shule, akaweka sawa vitabu vyake, akajiandaa kuelekea chumbani kulala. Kabla hajatoka katika chumba cha kusomea, simu yake ikaita. Mpigaji alikuwa ni Oscar. Oscar, alisema Wema. Wema, nimekuamsha? Hapana, sijalala bado, nilikuwa namalizia kazi za shule hapa. Nimekupigia kukufahamisha kuwa kuna taarifa inasambaa usiku ikidai yule mjomba wako aliyenitoa nyumbani kwenu kama mwizi amepigwa risasi. Oscar, tafadhali acha mzaha. Sikutani Wema. Kuna taarifa inasambaa kwamba amepigwa risasi usiku wakati akirejea nyumbani kwake.
Ngoja niangalie. Wema alikata simu akaingia mtandaoni akaikuta ile taarifa moja kwa moja, akaenda katika chumba cha mamake akagonga mlango. Kuna nini Wema usiku? Grace akauliza. Mama, fungua mlango, kuna taarifa nataka kukupa. Grace akafungua mlango. Taarifa gani unataka kunipa? Wema alipomuonesha mamake ile taarifa ya Adrian kupigwa na risasi. Mama! Grace akashtuka, wote wale wakabaki wakiwa wanatazamana, hawakujua kitu cha kufanya. Taarifa hii ni ya kweli? Grace akauliza, macho yake yalionyesha hofu kubwa sana. Hata mimi sina uhakika. Oscar ndiye amenipigia simu akaniambia ameiona taarifa hii mtandaoni. Haraka haraka Grace akawa amechukua simu yake akaitafuta namba ya Adrian akaipiga, lakini haikupatikana. Simu yake haipatikani. Mama, inawezekanika taarifa hii ikawa na ukweli. Napata mashaka kuamini kwa sababu siku hizi taarifa zisizokuwa na ukweli zimetawala sana. Watu wengi maarufu wamekuwa wakizushiwa kifo. Adrian ni tajiri mkubwa, hivyo si ajabu kwake kuzushiwa kifo. Hakuna mtu tunaweza kumuuliza? Wema aliuliza. Simfahamu mtu wake wa karibu tunaweza kumuuliza. Tusubiri hadi asubuhi tutapata ukweli. Kama kuna amepigwa risasi tutajua tu. Wema akarejea chumbani kwake akamwacha Grace akiwa mwingi wa mawazo. Ikitokea kweli Adrian amepigwa risasi, nini ambacho itakuwa ni hatima yetu? Ni hali ya kuwa ametutoa katika mavumbi akaturejesha katika maisha haya tunayoishi sasa hivi na kupata kila kitu. Naomba taarifa hii isiwe na ukweli wote ule kwa sababu tutayumba mno. Aliwaza Grace akapanda kitandani. Upande wa Gosugosu aliwasili Hillside Hospital akamkuta tayari mzee Isaac alikuwa amekwisha fika. Kulikuwa kuna marafiki kadhaa wa Adrian waliokuwa wamepigiwa simu na Felix na walifika mara moja hospitali. Tayari ilikwisha thibitishwa kuwa Adrian alikuwa amekufa na taratibu za kuhifadhi mwili katika chumba cha kuhifadhia maiti zilikuwa zinaendelea. Mzee Isaac na Gosugosu walisogea pembeni kidogo. Gosugosu, japo nina uchungu lakini ninapenda nikushukuru sana kwa hili ulilofanya. Kwa sasa hivi kila mtu anajua Adrian ameuawa na majambazi. Bila kilichokifanya maswali yangelikuwa ni mengi sana na pengine yangeibuka mengine ambayo hayakupaswa kabisa kuibuka. Baada ya hatua hii, kinachofuata sasa ni masuala ya msiba na mazishi. Mzee Isaac alinyamaza baada ya kijana mmoja kutokea. Felix huyo anaitwa Papi Gosugosu, ni rafiki mkubwa sana wa Adrian. Sina hakika kama unamfahamu. Hapana, simfahamu, ni mara ya kwanza nakutana naye leo. Pole sana Felix, alisema Gosugosu. Asante kaka. Felix na mzee Isaac walizungumza mambo kadha wa kadha, Felix akaondoka. Huyu kijana ndiye ambaye alikuwa anaishi na Felix, ni binamu yake. Baada ya tukio kutokea ndiye aliyechukua mwili wa Adrian akauleta hospitali. Nitaomba nizungumze naye ili anipe picha ya kilichotokea baada ya shambulio. Nataka kupata hakika hakuna alama yoyote ambayo ilikuwa imebaki nyuma. Vile vile nataka kupata mtazamo wake kuhusiana na tukio hili. Hakuna tatizo. Mzee Isaac alitoa simu yake mfukoni akaiwasha. Nilizima simu. Watu walikuwa wananipigia sana simu. Alitafuta namba ya simu ya Felix akampigia akamtaka asiondoke, kuna mtu anataka kuzungumza naye. Msiba utakuwa wapi? Gosugosu akauliza. Nyumbani kwangu. Sawa mzee, kama mambo yamekamilika hapa, unaweza kurudi nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya msiba. Mimi baada ya kuzungumza na Felix nitarejea nyumbani kupumzika. Kutakapopambazuka nitakuja nyumbani ili tusaidie katika maandalizi kwa ujumla. Gosugosu, usihofu kuhusu maandalizi. Kila kitu kitakwenda vizuri kabisa. Unaweza ukaendelea tuna shughuli zako, lakini kuna msaada ninaohitaji kwa jioni ya kesho. Unahitaji kusaidia nini mzee? Nahitaji kuonana na Barbara. Tafuta mahali salama ambako mimi na yeye tutakutana. Tafadhali naomba Barbara asijue kama nitakutana naye kesho jioni. Mzee, usiwe na shaka. Nitashughulikia swala hili. Asante na kusisitiza Gosugosu, usiri mkubwa unahitajika katika hili swala. Hapaswi mtu yote leo kufahamu jambo hili. Nimekwisha kuahidi utaelewa huko mbeleni kwa nini nimefanya maamuzi kama haya. Niamini mzee. Walimaliza mazungumzo yao halafu wakamfuata Felix. Mzee Isaac na Felix wakazungumza kidogo halafu akamwambia Felix, mimi nakwenda nyumbani. Baada ya kumaliza shughuli za hapa utakuja nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya msiba. Gosugosu anataka kuzungumza naye kidogo, alisema mzee Isaac akaingia katika gari lake akaondoka. Pole sana Felix, alisema Gosugosu baada ya mzee Isaac kuondoka. Asante, pole nawe pia. Ya hili tukio limetokeaje? Umeme katika ghafla. Nilipoona unachelewa kurudi nikaamka nikachungulia nje nikaona mtaa wa pili unawaka. Nilijua kuna hitilafu katika mtaa wetu, hivyo nikatoka ili nielekee nje nikawasha jenereta. Kabla sijatoka nje nikawa nimesikia risasi zikilindima. Nikarudi haraka chumbani nikajifungia. Zililia risasi nyingi alafu nikasikia pikipiki zikiondoka na ukimya ukatawala. Baada ya dakika kama 10 hivi nikapigiwa simu na mjumbe wa mtaa wetu. Akaniuliza kama tulikuwa salama kwa risasi zile zilisikika katika nyumba yetu. Nilimwambia kwamba niko salama. Nikafungua mlango taratibu. Alinyamaza Felix baada ya mwanamke mmoja kutokea. Felix, nataka kuondoka. Msiba utakuwa wapi? Alisema yule mwanamke huku akiwa anafuta machozi. Monalisa, subiri kidogo, usiondoke. Ni ndugu yake Adrian? Gosugosu alimuuliza Felix baada ya Monalisa kusogea pembeni.
Hapana, ni mpenzi wake. Sawa, endelea. Nilitoka ndani, nikafungua mlango mdogo wa geti, nikatoka nje, ndipo nikalikuta gari la Adrian lilikuwa liko nje ya geti. Lilikuwa limetobolewa kila mahali kwa risasi. Nikamulika kurunzi ndani ya gari, nikamwona Adrian akiwa ameanguka katika kiti. Nilipiga kelele kuomba msaada, majirani wakawa wametoka na kumbeba Adrian kumpeleka hospitali. Tukamleta hospitali. Tulimleta Adrian hospitali akiwa tayari amekufa. Alipigwa risasi nyingi sana. Tukio la kikatili sana ile. Hukuweza kumuona hata mmoja wa washambuliaji? Hapana, nilirudi ndani kujificha baada ya risasi kuanza kurindima. Nilipotoka nje tayari wale jamaa walikuwa wamekwishaondoka. Hakuna kamera pale nyumbani kwenu? Kuna mfumo wa asili wa kamera, lakini wakati tukio linatokea hakukuwa na umeme. Nahisi wale jamaa walikata kwanza umeme ndipo wakafanya shambulio. Inaonyesha walikuwa wamejipanga sana. Kuna yeyote yule ambaye unamuhisi anaweza kuhusika na hili tukio? Adrian alikuwa na maadui uliowafahamu? Hakuhisi nani amehusika katika hili tukio ni vigumu sana. Adrian hakuwa na maadui. Alikuwa ni mtu mzuri aliyependa kusaidia watu. Shambulio linaonyesha kwamba limefanywa ili kulipiza kisasi. Ninafahamu ugonjwa wa Adrian ni wanawake. Unadhani hajawahi kutembea na mwanamke wa mtu na mtu huyo akaamua kulipiza kisasi? Kwa hiyo naweza kukubaliana na wewe, Adrian amekuwa na wanawake wengi sana. Huyo mpenzi wake amekuwa naye kwa muda gani? Huyu ameanza hivi karibuni, hawana hata wiki moja. Hawana wiki moja? Gosugosu alishangaa. Ndio. Hata hivyo bado hawajaingia rasmi katika mapenzi. Unamfahamu vizuri? Namfahamu, lakini sio kiundani. Na hata mahusiano yao Adrian hakutaka kabisa ajulikanike kwa watu wake wa karibu na hasa wazazi wake, na ndio maana alipokuja hapa hospitali nilimuomba akae kwanza pembeni kusubiri baba aondoke. Sawa, nitahitaji kuzungumza naye. Walikwenda kwa Mona Lisa ambaye alikuwa amekaa katika dawati ameinama akilia. Mona Lisa, Felix akamuita Mona Lisa, akainua kichwa akafuta machozi. Huyu ni ndugu wa Adrian anaitwa Gosugosu, anataka kuzungumza nawe mambo machache. Hapana Felix, siwezi kusema chochote kile kwa sasa hivi. Naomba unitafute wakati mwingine, kwa leo siwezi. Usiende pole sana. Gosugosu alisema. Asante, pole na wewe. Gosugosu alimvuta Felix pembeni. Nipatie namba yake ya simu, nitamtafuta baadaye kukipambazuka. Felix akampatia Gosugosu namba ya simu ya Mona Lisa, alafu wakaagana. Gosugosu akaondoka pale hospitali. Mchezo ulichezwa kitaalam sana, kuna alishuhudia chochote kile. Aliwaza Gosugosu akiwa ndani ya gari, akampigia simu Ruby. Tayari umelala? Akauliza Gosugosu baada ya Ruby kupokea simu. Tayari usingizi ulikuwa umekwisha nichukua. Mambo yamekwendaje huko? Je, nakuja hapo nyumbani kwako. Sawa, karibu. Baada ya kufika, karibu Gosugosu, alisema Ruby baada ya Gosugosu kufika nyumbani kwake. Asante, nisamehe kwa kukusumbua usiku. Hakuna tatizo, mambo yamekwendaje huko? Kabla sijalala nilishtushwa sana na taarifa kwamba Adrian ameshambuliwa nyumbani kwake na watu wasiojulikana. Ni kweli kabisa ilinilazimu kutengeneza tukio hilo. Nilimshauri mzee Isaac akakubali tufanye tukio hilo. Niliwasiliana na jamaa fulani hivi, ninafahamiana nao, tukatengeneza lile tukio. Tulifanya vile ili ijulikanike kwamba Adrian aliuawa na watu wasiojulikana. Mnaweka kila kitu kina vizuri na hakuna alama iliyokuwa imeachwa ambayo inaweza ikakuweka matatizoni. Kila kitu kilikwenda vizuri na kila mtu anaamini Adrian ameshambuliwa na majambazi. Nini kinafuata baada ya hapa? Mzee Isaac amenipa maelekezo kwamba kesho jioni anahitaji kuonana na Babla, lakini hataki Babla ajue kama anakwenda kuonana na mzee Isaac. Gosugosu jambo linanipa maswali mengi sana. Babla alikuwa anawachunguza na alikuwa anamsaka kwa udi na uvumba. Baada ya kumpata mzee Isaac anaelekeza siuawe na badala yake anakubali mtoto wake auawe badala ya Babla. Kama haitoshi bado anataka kuonana naye. Nini ambacho kinaendelea hapa Gosugosu? Uzani kuna jambo kubwa sana ambalo limejificha. Najua lipo jambo limejificha. Nguvu kubwa ilitumika kumsaka Babla, lakini ghafla mambo yanabadilika na anaanza kulindwa. Tusiwe na haraka, tutafahamu kila kitu. Namna gani utampeleka Babla kaonana na mzee Isaac? Una hakika hata muoa akionana? Nitafanya kila atakachonielekeza mzee Isaac ili nijenge uaminifu kwake. Lazima nipate nafasi katika mtandao wao. Kwa mambo aliyozungumza Adrian, lazima nihakikishe kwamba ninaotesha mizizi imara ndani ya huu mtandao. Nilikwambia wakati ule Adrian alisema kuna makundi manne katika mtandao wao. Kundi la kwanza ni Lejola, ambao ni watu wanaofanya shughuli za kawaida. Kundi la pili ni VIP, ambao ni wale vigogo wanaozunguka meza ya duara. Hawa ndio ambao watekelezaji wa mipango ya mtandao wao. Kuna baadhi ninawafahamu walikuwepo siku niliyokuwa nimetambulishwa. Mzee Isaac ndiye mkuu wao. Kundi la tatu lililomo katika mtandao huo ni The Invisible One. Kwa mujibu wa Adrian, hawa ni watu wazito wanaosaidia mipango kukamilika kwa kutumia nafasi zao. Wengi ni vigogo wa serikali. Kutokana na nafasi zao ndio maana hawatakiwi kabisa kujulikana kama wapo katika mtandao. Kundi la mwisho linaitwa The Dark. Hawa ndio wenye mtandao. Hawa ndio wenye mpango wa kupeleka machafuko nchini Rwanda.
Wanaitwa the dark kwa sababu hawaonekani na ndio maana wanafananishwa na giza. Kila shilingi inayotumika katika kufanikisha mipango ya huu mtandao inatoka kwao. Adrian alidai hana uhakika kama baba yake anawajua watu hao. Nadhani sasa unaona namna gani ilivyo muhimu kutumia gharama zote za kujichomeka zaidi katika huu mtandao ili tuweze kufahamu hadi mzizi wake. Limekuwa ni jambo zuri, tumepata walau picha ya huu mtandao ulivyo. Ni mtandao mkubwa na tunatakiwa kufanya kila tuwezalo kuendelea kuchimba zaidi, lakini kumkutanisha Barbara na mzee Isaac ni kama kumtoa kafara Barbara. There must be another way. Akamaanisha kama lazima kuwa na njia nyingine. Kwa nini tusitengeneze kifo chake na kumwaminisha Isaac kwamba watu walivamia nyumba alimo Barbara na wakamuua? Hilo linawezekanika, lakini ikitokea Barbara akaonekanika yuko hai nitakuwa nimeharibu kila kitu. Nadhani tufanye hivi. Nitamchukua Barbara na kumpeleka akaonana na mzee Isaac. Ikitokea mzee Isaac akataka kumuua, nitamzuia asifanye hivyo hadi pale tutakapokuwa tumemhoji Barbara na kupata taarifa za kina za Green Planet. Nitamtaka aweke walinzi katika ile nyumba wamlinde Barbara. Usiku nitavamia mahali hapo na nitaua walinzi na kumtorosha Barbara. Itaonekanika kama vile walinzi hao walitaka kumbaka Barbara ndipo akawageuka na kuwaua. Baada ya hapo Barbara atakwenda mafichoni nami nitakuwa nimetengeneza nafasi ndani ya mtandao. Sio wazo baya, lakini unaweza ukanihakikishia kwamba mpango huo utafanikiwa na Barbara atabaki salama? Asiwezi kuhakikishia kwa 100% kwa sababu lolote linaweza kutokea. Hata hivyo ninaahidi kufanya kila lililo ndani ya uwezo wangu kuhakikisha Barbara anakuwa salama. Ruby, nahitaji sana kujikita zaidi katika huu mtandao na kuchimba hadi mzizi wake. Mipango ni mikubwa na amedhamiria kwa gharama zote kuhakikisha kwamba damu inamwagika Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lazima tuhakikishe kwamba tunaharibu mipango yao. Namna gani utamchukua Barbara na kumpeleka kwa mzee Isaac bila kujua kwamba anakwenda kuonana na mzee Isaac? Nitalazimika kuzungumza naye kwanza nimueleweshe kila kitu. Unadhani atakubali? Barbara ni mwanamke jasiri sana. Nina hakika atakubali. Sawa Gosugosu, bado unashauri tusimshirikishe Matayo katika jambo hili? Bado tujafikia kumshirikisha Matayo. Tuendelee kwanza sisi wenyewe na ikifika hatua ya kumshirikisha Matayo tutamjulisha kila kitu. Gosugosu na Ruby wakaendelea na mazungumzo, wakapanga mipango yao halafu wakaagana. Gosugosu akaondoka kurejea nyumbani kwake. Asubuhi siku iliyofuata, saa 3 asubuhi, Papi Gosugosu alifika katika nyumba aliyowapeleka Barbara na wazazi wake. Kulikuwa kuna walinzi wawili walikuwa wamevalia mavazi ya kawaida, wakamfungulia geti akaingia ndani. Alishuka garini akaenda kugonga mlango kwa kuingilia ndani. Barbara ndiye alikuwa amefungua mlango, alishtuka alipomwona Gosugosu. Karibu Papi. Asante. Mbona umeshtuka uliponiona? Tukio la usiku wa jana bado halijatoka kichwani. Naendeleaje hapa? Tuendelee vizuri, karibu sana. Barbara, kuna jambo muhimu sana naomba tuzungumze nje. Walitoka nje wakazunguka nyuma ya nyumba kuliko kuwa kuna bustani nzuri, wakaketi katika viti. Habari za toka jana? Habari ni nzuri Papi, sijui kwa upande wako. Toka tulipoachana jana nilikuwa katika pilika pilika za kuliweka sawa lile tukio la mauaji ya Adrian. Kila kitu kimekwenda vizuri? Ndio, kila kitu kimekwenda vizuri. Tuweke kwanza kando swala hilo. Hatutapata nafasi nzuri ya kuzungumza na kufahamiana vizuri. Kwa kuwa leo tunayo nafasi, tunaweza kuitumia katika kufahamiana vizuri zaidi. Kabla hatujaendelea, wazee wanaendeleaje? Bado wana hofu, kitendo cha kuhama katika ile nyumba kimeongezea hofu ya usalama wao. Watoe hofu, hakikishie hapa wako salama. Huko nje bado hali si shwari. Nimejitahidi sana kuwatoa hofu, wamenielewa na wametulia. Good, sasa tuendelee. Jina langu tayari unalifahamu, lakini si vibaya ukalifahamu tena. Naitwa Papi ya Sumbi Kantu wa Milandu Gosugosu. Asili yangu ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nikiwa na miaka 8 nilichukuliwa na kundi la waasi wakanipeleka msituni ambako nilijiunga na kundi hilo lililokuwa linapigana na serikali ya Kongo. Kwa zaidi ya miaka 20 nimeishi msituni nikipambana na majeshi ya serikali. Nilikuwa mmoja kati ya wapiganaji tishio kabisa. Sikuwa mwoga. Kundi letu lilisambaratishwa na vikosi vya Tanzania vilivyokuwa vimekuja nchini Kongo kutoa msaada kwa jeshi la Kongo. Baada ya kundi letu kusambaratishwa nilikuja nchini Tanzania. Ninashukuru kwa sasa hivi tayari nimekuwa raia wa Tanzania. Hiyo ndio historia yangu kwa ufupi. Asante sana Papi kwa kunieleza historia yako. Pole pia kwa maisha magumu uliyopitia. Hayakuwa maisha rahisi hata kidogo, lakini nashukuru kwa kuishi maisha yale, kwani nimejifunza mengi. Hii ndio sababu ninawachukia sana watu ambao wanajinufaisha kwa vurugu zinazoendelea nchini Kongo. Watu wengi wanaishi katika dhiki kubwa sana huku wachache wakinemeka. Barbara, lazima tuhakikishe kwa namna yote ile tunauzuia mtandao wa akina Adrian kufanikisha mipango yao.
Lazima tuhakikishe tunaharibu mipango yao yote kwa gharama zote zile. Tukishindwa sisi, mamia ya watu watauawa na maelfu kuteseka. Tumeipata nafasi, lazima tuitumie kikamilifu. Papi, usiwe na hofu na mimi. Nilikuhakikishia jana, narudia tena kukuhakikishia kwamba niko tayari kushirikiana na wewe katika hili jambo. Ninajua madhara yatakayotokea endapo kama tutashindwa kuzuia mipango ya hawa jamaa. Kwa hiyo niko tayari kufanya chochote kile utakachonielekeza. Asante kwa utayari wako. Kuna swala ambalo limenileta kwako asubuhi. Ni swala muhimu sana kwetu. Niambie tafadhali. Jana usiku baada ya kutoka hapa nilimpigia simu mzee Isaac babake na Adrian, nikamfahamisha kwamba Adrian ameuawa. Alishtuka sana. Alitaka kufahamu kilichosababisha kifo cha Adrian. Nikamwambia sifahamu kwa sababu sikuwepo wakati tukio lilikuwa linatokea. Nilimwambia tulifanikiwa kukuteka na kukupeleka katika ile nyumba, alafu Adrian akanituma nikateketeze gari lako mbali huko. Niliporejea nikakuta tayari Adrian ameuawa na we haupo. Nani kamuua Adrian? Tulijiuliza swali hilo tukapata majibu mawili. Moja, inawezekanika ni watu wako walifahamu mahali ulipo, wakakufuata, wakakukomboa na kumuua Adrian. Lakini jibu hili lilikosa nguvu kwa sababu kama wangelikuwa ni watu wako lazima wangemteka Adrian na kwenda kumhoji ili wafahamu mambo mengi kuhusiana na mtandao wao. Jibu la pili tulikuwa limepata, kama si watu wako wa Green Planet basi ni wewe. Tuliamini pengine baada ya kubaki wawili ulifanikiwa kumshawishi Adrian akakufungua pingu, ndipo ulipopata nafasi ya kumuua ukakimbia. Jibu hilo lilikubaliwa na mzee Isaac. Kwa hiyo hadi sasa hivi anaamini wewe ndio uliyemuua Adrian. Ukimya mfupi ukapita, Gosogoso akaendelea. Kilichofuata ilikuwa namna gani ya kutangaza kifo cha Adrian. Isingewezekana kutangaza kwamba ameuawa na mpenzi wake wa zamani. Hiyo ingeibua maswali mengi na kuharibu mambo. Nikamshauri mzee Isaac tutengeneze tukio ionekane Adrian aliuawa na majambazi. Alikubali wazo langu, nikatengeneza tukio hilo, na hadi sasa hivi kila mtu anaamini Adrian aliuawa na watu wasiojulikana wakati alipokuwa akirejea nyumbani kwake. Hiyo ndio habari iliyoamsha jiji asubuhi ya leo. Gosogoso akanyamaza tena. Mzee Isaac ameumizwa sana na kifo cha mwanae. Ameagiza nifanye kila ninaloweza ili nikutafute na nihakikishe kwamba nimekupata. Alinyamaza tena akamtazama Barbara usoni kwa umakini sana. Mpango wangu wa kutafuta nafasi ndani ya mtandao wa akina Adrian unakwenda vizuri kabisa. Tayari mzee Isaac ananiamini na ninataka nitumie mauaji ya Adrian kujiweka katika nafasi nzuri zaidi. Nataka mzee Isaac azidi kuniamini na kunipatia nafasi ya Adrian. Nikifanikiwa kuipata nafasi hiyo yatakuwa ni mafanikio makubwa kwetu. Kwani nafasi yako ni ipi katika huo mtandao? Kwa sasa hivi mimi ni mshirika tu. Nilielekezwa nishirikiane na hawa jamaa ili pale watakapofanikisha mpango wao basi watusaidie na sisi kufanya mapinduzi nchini Kongo. Kwa hiyo mimi sina nafasi kubwa katika huo mtandao, na ndio maana nahitaji sana kumfanya mzee Isaac aweze kuniamini na kunipatia nafasi ya Adrian ambayo itanisaidia nipenye hadi nifike katika meza ya duara ambayo ndio meza ya maamuzi. Kwa hiyo Barbara, ninahitaji kuipata nafasi ya Adrian, na ili kuipata nahitaji kujiweka karibu zaidi na mzee Isaac. Kitu pekee kwa sasa hivi ambacho kitanifanya niwe karibu naye ni kama nitafanikiwa kukupata na kukufikisha kwake. Ulipita ukimya, Barbara akavuta pumzi ndefu. Nimekuja na mpango ambao naomba usikilize alafu utafanya maamuzi. Mpango wenyewe ni huu, nitakuchukua na kupeleka mahali, nitakufungia alafu nitamchukua mzee Isaac nitamleta mahali hapo. Najua ana hasira na atataka kukua, lakini nitamshauri asikuue hadi pale tutakapokuwa tumekuhoji na kufahamu mambo mengi kuhusu mtandao wenu. Najua lazima atakubaliana na mimi. Nitamtaka alete vijana wake kuja kulinda mahali pale. Usiku nitarejea na kuwamaliza wote wanaolinda mahali hapo. Nitakuchukua na kukupeleka sehemu salama. Papi, huu mpango ni mzuri lakini ni hatari sana. Watu wasio na hatia watapoteza maisha. Ndio maana nikasema kwa gharama zote zile lazima tuhakikishe kwamba ninaipata nafasi ndani ya mtandao. Njia yote lazima itumike hata kama ikilazimu kumwaga damu. Vipi kuhusu mimi? Huzani kwamba nitakuwa katika hatari zaidi? Hatari haiko kwako peke yako. Hatari iko kwetu sote. Nitakapofahamika mimi ni nani, nitauawa haraka sana. Hata hivyo hatuwezi kuogopa hatari. Lazima tuingie katika hatari ili kuokoa wenzetu. Barbara, nakuhakikishia nitakulinda kwa kila namna niwezavyo na utakuwa salama. Naomba uniamini. Siwezi kukuingiza katika hatari hii kama sina uwezo wa kukulinda. Najua nitakulinda na ndio maana ninakuomba ukubaliane na huu mpango wangu ambao kama ukifanikiwa basi utanifanya nizidi kuaminiwa na mzee Isaac. Ilimchukua Barbara dakika 2 kutafakari, alafu akasema, Papi, kama nikisha usalama wangu mimi niko tayari. Asante sana Barbara. Wewe ni mwanamke jasiri sana. Ninakuhakikishia utakuwa salama. Sawa, mimi niko tayari. Gosogoso akamuuliza Barbara vile itakavyokuwa. Baada ya mazungumzo marefu akaagana, Gosogoso akaondoka kwa miadi ya kurejea tena jioni siku ile.
Nashukuru Barbara amenielewa. Nimeahidi atakuwa salama, hivyo lazima nifanye kila linalowezekana kuhakikisha kweli anakuwa salama. Kama ikitokea akashindwa kutoka salama, basi itakuwa ni nje ya uwezo wangu, lakini nina hakika lazima atabaki salama. Aliwaza Gosugosu baada ya kuondoka nyumbani waliko Barbara na wazazi wake. Saa 3 usiku. Saa 3 usiku nje ya jumba la bilionea Isaac Mkorwe, magari yalikuwa mengi. Watu walijitokeza kwa wingi katika msiba wa Adrian. Kutokana na wingi wa magari, Gosugosu alilazimika kuegesha gari mbali kidogo na nyumba ya mzee Isaac. Halafu akachukua simu akampigia. Mzee, nimefika hapa katika makazi yako, lakini kutokana na wingi wa magari nimelazimika kuegesha gari huku mwanzo wa mtaa katika hii nyumba yenye miembe mitatu mikubwa. Ninakuomba mara moja. Gosugosu alimwambia mzee Isaac. Sawa, nakuja. Mzee Isaac alitoka na kutembea kwa mguu hadi katika gari la Gosugosu. Alifungua mlango akaingia ndani. Karibu Gosugosu. Asante mzee. Sikutegemea kabisa kungelikuwa na magari mengi kiasi hiki. Hapa yamepungua. Mchana alikuwa ni mengi zaidi. Mimi ni mtu maarufu na na marafiki wengi. Adrian pia alikuwa na marafiki wengi. Siku imekwendaje? Siku imekwenda vizuri mzee. Ile kazi ulionipa nimefanikisha. Asante sana, najua nimekutusha mzigo mzito sana Gosugosu. Asante mzee, usijali. Hajajua chochote kile? Hajajua chochote kile. Vizuri. Japokuwa nina wageni lakini nipeleke nikaona na Barbara. Gosugosu aliwasha gari wakaondoka. Gosugosu, najua moyoni mwako unaniona mimi ni mtu katili sana. Una maswali mengi, kwa nini nilimuua kijana wangu? Akujiuliza maswali ni lazima kwa sababu sio kawaida kushuhudia mzazi akielekeza mwanae auawe. Inahitaji mtu mwenye moyo wa jiwe kufanya hivyo. Hata hivyo lazima kuwe na sababu nzito sana. Asante kwa kulitambua hilo. Na kuahidi siku moja utafahamu kila kitu. Kwa sasa hivi endelea kubaki na siri moyoni. Narudia tena kukuonya kwamba asifahamu mtu yoyote jambo hili. Hakuna atakayefahamu. Good. Safari ikaendelea hadi walipokuwa wamefika katika nyumba fulani. Gosugosu akapiga honi, geti likafunguliwa, gari ikaingia ndani. Tumefika mzee, alisema Gosugosu. Hawa jamani watu wako? Yaani vijana wangu ndio wapa kazi ya kuhakikisha Barbara anakuwa salama. Karibu ndani mzee, alisema Gosugosu akafungua mlango wa gari akashuka. Mzee Isaac naye akafungua mlango akashuka. Vipi hapa salama? Gosugosu alimuuliza jamaa mmoja ambaye alikuwa amemfuata baada ya kushuka garini. Ni salama kabisa. Gosugosu alimuongoza mzee Isaac wakaingia ndani. Nyumba hii ni ya nani? Ni nyumba yangu, nimenunua hivi karibuni, nataka kuifanyia ukarabati kabla ya kuipangisha. Vizuri. Gosugosu alimuongoza mzee Isaac hadi katika chumba alimo Barbara, akakinyonga kitasa, akafungua mlango akaingia ndani. Ndani ya chumba kulikuwa na mwanamke amefungwa mikono na miguu kwa kamba. Mzee karibu, huyu ndio Barbara. Mzee Isaac na Barbara wakatizamana. Gosugosu, unaweza kutupisha kidogo, nataka kuzungumza faragha na wewe mwanamke. Sawa mzee. Gosugosu akatoka akafunga mlango. Nilijua tunamfanyia Barbara mahojiano, kwa nini anataka azungumze naye peke yake? Alijiuliza Gosugosu wakati akitoka nje akafunga mlango alafu akatega sikio kusikiliza kile kilichokuwa kinaendelea mle ndani. Chumbani. Hello Barbara, aliuliza mzee Isaac kwa sauti ya upole sana. Hello Isaac, alisema Barbara. Gosugosu aliyekuwa amesimama mlangoni akisikiliza kilichokuwa kinaendelea ndani alishtuka sana. Wanafahamiana? Alijiuliza huku akiwa anatega sikio kwa umakini kusikiliza vizuri. Hawajakuumiza wakati unakuchukua? Mzee Isaac aliuliza. Nilitekwa jana nikachukuliwa nikiwa sina fahamu. Nilipelekwa mahali ambako Adrian alianza kunihoji. Ulifahamu kuhusu mpango ule wa Adrian kuniteka? Ndio, it is me who saved your life yesterday. Akamwonyesha kwamba ni mimi ndio niliokoa maisha yako jana. You? Akashangaa, yes. Kwa mara ya pili nimeokoa maisha yako. Adrian alipanga kukuua jana, hivyo nikampa maelekezo kuhusu amuue. Barbara alimtazama mzee Isaac kwa mshangao. You killed your own son. Akamwonyesha kwamba ulimuua mwanao mwenyewe. Yes, I did. Kuna sababu kadhaa lakini kubwa, I killed him to save you. He wanted to kill us both. Akamaanisha kwamba nilimuua yeye ili kukuokoa wewe kwa sababu alitaka kutuua sisi wote. Kwa nini nilimuua? Tayari alifahamu kuhusu sisi. He knew? Akamaanisha kwamba alijua? Yes, he knew. Aliapa kutumaliza wote. Angeanza nawe jana alafu ningefuata mimi. Namna gani alifahamu? Kuna mtu alimwambia, ndani ya mtandao wetu kuna mpango wa mapinduzi. Kuna watu ambao wanataka kuniondoa katika uongozi baada ya kugundua kuhusu mimi na wewe. Adrian alishirikishwa katika mpango huo. Akaelezwa kila kitu na akaapa lazima tumalize wote. Nani wanataka kufanya mapinduzi? Kuna watu wanataka kuniondoa katika nafasi yangu. Unajua huu ni mtandao mkubwa na unapokuwa kiongozi kuna maslahi makubwa unayapata. Kwa bahati nzuri wakuu wananiamini mno mimi kuliko mtu yoyote yule, hivyo juhudi zao zilishindwa kufanikiwa na ndipo wakaja na mpango wa kuniua. Walimshirikisha Adrian ili iwe ni rahisi kutekeleza mpango huo. Kwanza walikuwa wanataka kukuua katika ile ajali, lakini nilikuokoa bila wao wenye kujua.
Hadi sasa hivi wamebaki na maswali mengi sana namna gani ulikuwa umeweza kusalimika katika ile ajali. Watu wanajiuliza hilo swali, hata wazazi wangu pia wameniuliza namna gani nilikuwa nimeweza kukwepa ile ajali, lakini hakuna niliyemjibu chochote kile. Hakuna anayejua wewe ndiye hapo ulikuwa umeniokoa. Endelea kubaki hivyo kimya. Usimwambie mtu yote jambo lolote lile. Kila pale kutakapokuwa na mpango wa kukua nitakulinda. Jana ilikuwa ni siku nyingine kwa Adrian kutekeleza mpango wake, lakini nikamwahi na kumuondoa. Thank you Isaac for saving my life once again. Akamwonyesha kwamba asante Isaac kwa kuniokoa maisha yangu kwa mara nyingine tena. Najua haikuwa rahisi kunichagua mimi badala ya Adrian. Haikuwa rahisi, lakini kwa ajili yako chochote kile kinawezekana. Thank you. Mzee Isaac alisimama akamtazama Barbara alafu akatingisha kichwa. Nakupenda Barbara kupita kitu chochote kile na nitakulinda dhidi ya hatari zote zile. Nitahakikisha unakuwa salama muda wote. Asante Isaac. Mzee Isaac alipiga hatua akaenda mlangoni akanyonga kitasa. Gosugosu aliposikia kitasa kinanyongwa akaruka mbali na mlango. Isaac alifungua mlango akamuita Gosugosu. Mfungue Barbara mara moja. Gosugosu alimfungua Barbara haraka haraka. Nahitaji chumba kingine chenye kitanda safi na godoro, aliamuru mzee Isaac. Sawa mzee, alisema Gosugosu akamfuata Barbara pale chini akamuinua. Ize, angalia usimuumize, alisema mzee Isaac kwamba taratibu. Gosugosu alimshika mkono Barbara akamtoa katika kile chumba huku mzee Isaac akiwafuata nyuma. Waliingia katika chumba kingine kilichokuwa na kitanda kizuri. Thank you Gosugosu. You can wait outside. Akamwonyesha kwamba asante Gosugosu, tunaweza kusubiri hapo nje. Gosugosu alitoka akawacha mzee Isaac na Barbara chumbani. Who is this guy? Barbara kauliza baada ya Gosugosu kutoka. Kwamba wewe ni nani? Kwa nini umeuliza hivyo? Kwa nini jinsi alivyoniteka jana na alivyomuua Adrian inaonekana ni mtu hatari sana. Atuachane naye kwanza. Tafadhali nakuomba uniondolee haya maumivu ya kuondokewa na Adrian. Come here my old crocodile. Akamwonyesha kwamba njoo hapa mamba wangu wa zamani. Alisema Barbara akamkumbatia mzee Isaac na kuanza kumfanyia utundu. Sekunde zilipozidi kusogea ikaanza kusikika miguno. Is this real? Ni ya kweli haya ninayoyashuhudia au? Alijiuliza Gosugosu akiwa katika mshangao mkubwa. Hii si njozi, hiki ni kitu cha kweli kabisa. Barbara na mzee Isaac wana alishindwa kuvumilia, akatega vizuri ili asikie kile kilichokuwa kinaendelea chumbani. Masikio yangu hayanidanganyi, kuna mtanange utapigwa huko ndani. Kwa nini Barbara hakuniambia kama ana mahusiano na mzee Isaac? Alikuwa na mahusiano na baba na mwanae. Mzee Isaac naye anajua fika kwamba Barbara yupo Green Planet, kundi linalo wachunguza, lakini yupo naye kitandani muda huu. Nini ambacho kinaendelea hapa? Huyu Barbara ni nani? I say. Hili mbona ni wingu zito sana. Akaendelea kuwaza Gosugosu. Ulipigwa mtanange kwa dakika kadhaa huku Barbara akimuonesha mzee Isaac ufundi wa hali ya juu sana. Mtanange ulipomalizika, Barbara akamkumbatia mzee Isaac kwa nguvu. Thank you old man, akisema kwamba asante sana mzee wa kale. Niite baby kama unavyoita vijana wenzenu, alisema mzee Isaac na wote wakacheka. Seriously, thank you Isaac. Asante sana kwa kuniokoa jana. Lilipotokea lile tukio, nilibaki na mshangao mkubwa sana. Sikutegemea kama yule jamaa angebadilika na kumuua Adrian. Sikujua kama ilikuwa ni maelekezo yako. Nilikuuliza yule jamaa umemtoa wapi? Anaitwa Papi Gosugosu, ni Mtanzania mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tulipewa maelekezo na wakuu kumpokea ili ashirikiane na sisi. Baada ya mpango wa Rwanda kumalizika, utafuata mpango wa Kongo, hivyo tuko na yule jamaa tukishirikiana naye hapa na pale. Ni mtu hatari sana, ndio maana nimeamua ataichukua nafasi ya Adrian. Huyu jamaa anaiweza kazi, ni mtiifu sana, vile vile ni mtu wa kazi, hana mzaha. Umwambia chochote kile kuhusu sisi? Hapana, sijamwambia. Aliposhirikishwa katika mpango wa kuniteka, alijua mimi ni jasusi ambaye nimekuwa ninawachunguza. Anajua mlikuwa mnanitafuta sana. Ghafla unamuelekeza amue Adrian na mimi napelekwa sehemu salama. Kama haitoshi, uko na mimi humu chumbani sasa hivi. Lazima atakuwa na maswali mengi sana yanamsumbua kichwani. Atajiuliza kwa nini unalala na adui yako. Tayari amekwisha jua kinachoendelea kati yetu, na swali jingine atakalojiuliza, je, kama mimi na wewe tuna mahusiano, kwa nini basi niliendelea kumchunguza Adrian na mtandao wenu? Haya ni maswali mazito sana kwake. Kama unamwamini unaweza ukamweleza kila kitu ili kumuondoa katika WINGU lililomfunika. Nimemwahidi nitamwambia kila kitu pale muda utakapofika. Nataka kwanza apate nafasi katika meza ya duara, halafu atafahamu kila kitu. Rais atakuja mwisho wa wiki, nitazungumza naye kuhusu kumpatia nafasi Gosugosu katika meza ya duara. Baada ya hapo atafahamu kila kitu. Wazazi wako wanaendeleaje? Ni wazima japo wana hofu na maisha yao. Hawatakiwi kuwa na hofu, watakuwa salama. Wataendelea kukaa maficho kwa siku kadhaa, halafu watarejea katika maisha yao ya kawaida. Isaac huoneshi kuwa na huzuni kabisa kwa kifo cha Adrian Wai.
Ninazo sababu nyingi za kutokuwa na huzuni kwa kifo cha Adrian. Sababu ya kwanza, Adrian hakuwa mwanangu. Sio mwanao? Ndio, hakuwa mwanangu wa damu. Hii ni siri yangu kubwa sana, nitakueleza wakati mwingine. Pili, kumua Adrian hayakuwa maamuzi yangu. Yalikuwa ni maamuzi ya rais. Licha ya kushirikishwa katika mpango wa mapinduzi na kupanga njama za kuniua. Iligundulika pia Adrian alikuwa anafanya kazi na kampuni moja ya kijasusi inaitwa Homeland Intelligence. Homeland Intelligence? Ndio. Iko wapi hiyo kampuni? Bado hatujaifahamu vizuri. Tunaendelea na kuifanyia uchunguzi kuijua kwa undani. Ni kampuni ya siri sana. Hatukujua kama ni kampuni ya serikali au nani anaiongoza. Katika kumfuatilia Adrian tulimkuta na nyaraka kadhaa za kampuni hiyo. Homeland Intelligence ni kampuni ya Matayo Mulumbi. Ina maana Adrian alikuwa anashirikiana na Matayo. Kama ndio basi nimemua mtu wa Matayo. Je, Matayo naye alikuwa na uchunguzi wa mtandao? Hapo alikuwa amewaza gosogoso akiwa yuko nje ya mlango. I say, hili ni wingu zito ndugu msikilizaji. Kumbe Adrian alikuwa ni mtu wa Matayo Mulumbi ambaye mpaka dakika hajashirikishwa katika jambo, na kama angeshirikishwa basi angekuwa ameshawaambia kwamba Adrian alikuwa ni mtu wake, lakini Papi Gosogoso ya Sumbi wa Milandu amemua Adrian. Itakuwaje Matayo Mulumbi akija kugundua swala kama hili, na itafikia point gani mpaka waamue kumshirikisha Matayo Mulumbi katika jambo hili? Na vipi Papi Gosogoso atakuwa salama baada ya kumweleza Babla mipango yake kwamba ni kuwa kinyume na mzee Isaac na sio kwa pamoja na mzee Isaac? Mpaka sasa hivi Babla kaamua kumeza ulimi bila kumshtua mzee Isaac kwamba Papi Gosogoso hayuko pamoja nao, lakini amekubali kwamba waendelee kumtazama tu hivyo mpaka atakapoingizwa katika mduara, yani meza ya duara, yani katika kundi namba 2 la wafanya maamuzi wa mipango yote inayofanywa na kundi hilo lenye kuanzisha machafuko Rwanda na huko Kongo. Mambo yalikuwaje? Hili ni wingu zito kweli kweli, tena wingu ni zito kweli kweli, sio wingu la kitoto. Na simulizi yetu ni WINGU, na hapo inakuwa ni mwisho wa msimu wa kwanza. Simulizi ndio kwanza inaanza, msikilizaji. Nachoweza kuambia ni kwamba usikose msimu wa pili wa simulizi yetu WINGU, tukapate kujua nini kilijiri zaidi katika mwendelezo wa simulizi. Mimi director Oweni kutoka Simulizi Mix, Patrick CK ndo mtaalamu wa kazi hizi za uandishi za kazi ya kiupelelezi, na leo tunaye Matayo Mulumbi ambaye tumemwona kama special appearance mwanzoni mwa msimu wa kwanza, lakini tunaamini ataingia kazini katika msimu wa pili tukaendelea na simulizi yetu kwa uzuri sana. Mpaka sehemu ijayo na msimu ujao tukutane huko. WhatsApp 0677062012. Unaweza kutucheki hapo kupata taarifa kamili za msimu wa pili, unakuja vipi, unakuja lini na kwa namna gani. Unaweza kupata taarifa za kutosha kupitia 0677062012. Usipige simu, tuma tu ujumbe kupitia WhatsApp, basi utaweza kujibiwa kwa uzuri sana. Ukituma message za kawaida hautajibiwa pia. Hakikisha kwamba unatuma message kupitia WhatsApp pekee. Kwa nambari hiyo utapata majibu juu ya msimu wa pili, unatoka lini, unakuja kivipi, Matayo Mulumbi anacheza vipi, basi ni katika msimu wa pili. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Bye bye.